Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mkufu wa Malkia wa Goshen. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili msimu huu wa pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo vibibi viwili vilikuwa viko ndani ya nyumba ya Roda vikawa vinabishana juu ya nani alikuwa amesababisha yule mwenzao na kuwa anafanya mauaji katika himaya hiyo. Baadaye ikaonekana kwamba yule kibibi mwingine akawa anakuja na alikuwa ameshapanga mkakati wa kumaliza kabisa ili asije kuharibia mpango wao. Kibalivyokuja kama amefungua mlango na asione kitu, kitanda kilikuwa kitupu, hawakuwepo wale vikongwe wala mwili wa Roda haukuwepo. Akapaza sauti kuita wenzake akijiuliza wapi walipo. Na pale chumbani akawasha jinga la moto lililokuwa linaning'inia ukutani. Akaangaza kushoto na kulia, hakuona kitu. Akagura na kuketi kitandani. Nguo yake ilikuwa na mabaki ya damu kwa shingoni na kifuani. Akanyanyuka na kwenda kabatini. Akafungua na kuangaza, ila ghafla akahisi kuna watu nyuma yake. Basi aligeuka upesi, la haula, akaona panga likiwa liko hewani. Kilichotokea mahali hapo msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hapa ya tatu ya msimu wa pili ni kujuza kilichotokea. Mtunzi ni Steve Morel, director ni kutokea Simulizi Mix na baina kusimulia. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inakwenda kwa jina la Mkufu wa Malkia wa Goshen, msimu wa pili sehemu ya tatu. La haula, akaona panga likiwa hewani, hajahema likamkita kichwani na kudondoka chini. Haikupita muda mrefu, vikongwe wawili wakawa wametokea ndani ya jengo wakiwa wamebebelea kifurushi cheusi. Wakiwa wamejawa na tazali, wakaelekea nyuma ya nyumba na kuchimba shimo kisha wakazamisha kifurushi kile ndani yake. Kazi imekwisha, mmoja akasema akiwa na kunguta mikono yake. Basi wakatoka huko nje na kurudi zao ndani. Tutamkumbuka sana. Hakika hatujawahi kuwa pungufu namna hii, ila sasa tunaweza tukatimiza malengo yetu. Wakapandisha juu kuelekea chumbani, ila muda sio mrefu mlango uligongwa mara tatu. Wakatazamana na kuulizana kabla hawajaleta kioo chao na kutazama. Wakamwona askari akiwa amesimama na mwanaume mmoja ambaye hakumtambua. Unahisi nini? Akauliza mmoja wapo. Punde wakashuka chini wakiwa tayari wameshavalia mwili wa Roda. Vipi muda huu? Wakauliza. Tafadhali tumekuja kufanya ukaguzi, akajibu askari. Na kumbe yule mwanaume ambaye alikuwa yuko kando yake alikuwa ni yule mlevi ambaye mwenziwe alikuwa amekufa baada ya kuingia ndani ya jengo hilo la warozi hawa. Ukaguzi? Akahamaki Roda. Kuna nini? Madam, hakuna maelezo ya ziada kwenye hilo. Tunaomba tuongozane wote kwenda ndani, askari akasema kwa mkazo. Basi wakazama ndani wakaanza kupekua kama Roda yu mwenyewe. Walipomaliza pasipo matunda wakamtaka waelekee uani. Roda akasita. Akamtazama yule mlevi kwa jicho hasidi kwelikweli, ila mwishowe wakaamua kuelekea huko. Fukua, akaamuru askari aliyekuwa amemkabidhi Roda chepeo. Mpaka hapo wale vikongwe wakawa wametambua kwamba watakuwa wameonekanika walipokuwa wanamzika mwenzao. Wafanye nini? Wakaanza kujadiliana ndani kwa ndani ya kifua cha Roda. Haikupita muda mrefu, mara Roda akageuka na kumzaba askari kwa nguvu kwa chepeo. Askari akadondoka chini na kuzirai. Kisha akamtizama yule mwanaume mlevi ambaye tayari alikuwa amekwisha kaa mbali kwa uoga. Akamwambia akimnyoshia vidole, kifo kinakuita na hicho ndicho utapata kama malipo ya kufuatilia Ngoswe. Ajabu ni kwamba mara hii sauti ya Roda ilikuwa ni ya wale vikongwe kabisa na si ile ya kuigiza. Basi yule mlevi akaogopa na moyoni akawa amehisi jini liko mbele yake. Akasisimka ngozi na kusimamisha vinyweleo. Roda akapandisha chepe lake juu kwa nguvu, kufumba na kufumbua, akautupa mkono wake ulambe kichwa cha mlevi yule mchonganishi. Vup, chepe likapita kando. Mlevi alikwepa na kudondoka chini. Haraka akanyanyuka na kukimbia kama mwehu. Hawezi kutoroka huyu, Roda akafoka kwa sauti yake ya kizee. Hawezi kuwa hai. Akaanza kumkimbiza mlevi yule kwa nguvu zote akitaka kumaliza kuzika ushahidi. Akimondo wake ulikuwa ni mkali na punde ndogo tu akawa ameshamfikia mlengo wake, lakini kabla hajamdaka mlevi akapiga kelele kali za woga. Kuna watu ambao walikuwa wanapita kwa mbali wakasimama na kutazama. Roda akajificha upesi na kumwacha mlevi atokome. Ni jini! Ni jini! Mlevi alikuwa anapayuka visigino vya miguu vyake vikigusa kisogo, lakini nani ambaye angeweza kumzingatia mlevi? Wakamtizama wakimkebehi. Ama kweli pombe sio supu. Kisha wakajienda zao, huku Roda akiachwa na manunguniko na majuto. Nini sasa tumefanya hapa? Au usijali sana, yu mlevi. Usijali sana, yu mlevi. Umeona kinywa chake hakitaaminika. Nani kasema? Mbona kimemleta askari?
Sasa tungefanyaje? Kumkimbiza mwehu aliyekuapua nguo kipindi tukiwa tunaoga? Isingetufanya sisi tukaonekanika wehu pia? Hapana, hapana. Ni lazima tumpate na kumuua. Tena mwili wake tukausha na kuutokoa dawa. Je, ndiye mtu pekee hatari kwa aliyebakia? Si salama kabisa moyo wake kuendelea kudunda. Wakajadili wakiufuata mwili wa askari waliokuwa wameunyanyua na kuingiza ndani. Wakauficha na kukubaliana kwamba kutokomeza kwa namna ya kilozi, lakini pia usiku ule usikome mpaka pale watakapokuwa wamemtia mikononi yule mlevi na kumtenda vile wanataka. Kujua siri za ndani ni kazi ya mwandani na si ya hayawani. Akijua hayawani siri haipo sirini bali kinywani. Ye ni nani? Lazima afukiwe chini, chini, chini kabisa. Wakaimba vikongo yao na kisha wakawa wanacheza na kujaza usiku. Hapo ndipo penyewe, akauliza Malkia akiwa anakodoa. Wakaimba vikongowari na kisha wakacheka kujaza usiku. Upande mwingine wa simulizi. Hapa ndio penyewe, akauliza Malkia akiwa anakodoa macho. Ndio, kama kweli watakuwa wametuelekeza vyema, akajibu Seti wakati wakiwa wamejibana nyuma ya mti mkubwa akitazama vibanda fulani vilivyokuwa vimerundikana. Vibanda hivi vilikuwa vina mwanga hafifu na watu kadhaa waliokuwa wanaonekana huku na kule wakiwa ni wafupi kimaumbo. Walikuwa wamevalia ngozi za wanyama kuziba sehemu zao za siri. Usoni walikuwa wamejichora michoro ya ajabu kwa kutumia wino mweupe. Kichwani walikuwa wamevalia mataji ya majani makavu. Sasa akanongoneza Seti kila mtazamo Malkia. Tumkamate yote yule, Malkia akajibu. Si walisema kwamba yote anajua kuhusu dawa? Wakapanga cha kufanya. Muda sio mrefu wakafanikiwa kumvuta mmoja kuigiza sauti ya mnyama na kuchicha majani, wakamziba mdomo na kumlaza chini. Seti akamuuliza kuhusu dawa. Toto sitatipu, akajibu kiumbe kile akiwa anatoa macho makali. Anamaanisha nini? Malkia akamuuliza Seti. Anasema hatuelewi, Seti akajibu na kisha kama amebadilisha lugha na kumuuliza yule kiumbe kwa lugha aliyokuwa anajua. Bado wakaambulia patupu. Mateka hakuwa tayari kusema kitu. Mwambie hatuna muda na akiendeleza ukaidi utamuua. Malkia akasisitiza. Seti kama amefikisha ujumbe, lakini kwa kebehi kiumbe kile kikajibu. Haogopi na yuko tayari kufa. Malkia akaweka upanga wake shingoni mwa mateka huyo na kuubinyia hapo. Akatishia mtu huyo aseme, lakini bado hakufua dafu. Nadhani ni bora tukaenda naye tu. Hapa sio salama. Ataenda kusema huko kwa mbele ya safari. Sitakapendekeza. Malkia akaona ni sawa. Wakamfunga yule mtu mateka na kumlazimisha atembee. Lakini mateka akaendeleza ukaidi. Na Maria akafanya jambo kwa wataarifu wenzake kwa kutumia sauti ya mluzi. Kabla Seti hajawahi kumfumba mdomo tayari ujumbe wa kutosha ulikuwa umeshawafikia wenzake. Hakuchukua muda mrefu akawa amezingirwa na wanaume watano wakiwa wamebebelea silaha walizokuwa wameziweka mdomoni. Zilikuwa ni mabomba madogo madogo yaliyokuwa yamebebelea sindano zenye sumu kali sana. Seti, usiniambie tunatekwa tena. Malkia akafadhaika sana. Hapana, inabidi tufanye namna hapa. Lakini kabla hajafanya hiyo namna, wakastaajabu wakiwa wanachomwa mwilini mwao na sindano za sumu. Hakuchukua hata sekunde 3 wakadondoka chini wakiwa wamepoteza fahamu. Pengine itatuchukua muda kuliko tunavyodhani. Na unavyodhani hakuna namna nyingine ya kuweza kufika huko pesi. Ah, unamaanisha njia za mkato? Ndio. Labda zipo, ila hakuna ninayejua. Mimi sijai kabisa kufunga safari ya kwenda Misri. Hata mimi pia. Nadhani labda unaweza kuwa umesikia labda. Hapana. Ila naamini Seti atakuwa anafahamu. Seti anaogopa sasa kile kitu atakachoniambia. Kwa nini? Hukuona alikotupeleka? Hauwezi jua, ni mara yake ya kwanza tu. Bado namuamini sana. Malkia akamesikia sauti hizo zikilumbana kwa mbali masikioni mwake, akafungua macho yake na kuangaza. Kulikuwa kuna mwanga lakini hakuwa anaona vyema. Aliona maruerue na mwanga mkali wa jua, akakimbizia uso wake pembeni. Alikuwa juu ya kitu kinachotembea akiwa amelazwa. Kando yake pia kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amelazwa kama yeye. Ilimchukua kama dakika moja mpaka alipokuwa ameanza kuona angalau japo si vyema. Ni kama vile ukungu ulikuwa umejaa machoni mwake. Aliwaona watu kwa mbali akawatambua kama Frafi, Zura na wale majitu wawili wakiwa wanatembea. Akakohoa. Zura, Malkia ameamka. Frafi kama ameropoka kwa furaha haraka sana akamsogelea Malkia na kumuuliza hali yake. Malkia kama ametambua kwamba yeye na Seti wamewekwa juu ya kibebeo kidogo hivi cha mbao juu ya farasi. Macho yake bado hayakuwa akiona vyema na kando yake Seti bado hakuwa ameamka. Tumefikaje hapa? Akauliza Malkia kwa mbali akijaribu kuamka lakini akashindwa, hakuwa na nguvu. Tulikuja kuwaokoa, akajibu Frafi. Na pasipo msaada wa hawa Azet hawa, hey, tusingeweza baadaye. Zura akamkatiza.
Nadhani ni sahihi ukapumzika Malkia, akasema akiwa amemwekea kiganja chake kwenye paji la uso. Mlidungwa sumu kali sana na wale watu. Miili yenu imechoshwa sana kwani mlikuwa mkitota sana. Pumzika sasa, tutaongea hapo baadaye. Malkia akataka kunyanyuka, Zura akamrudisha chini. Tafadhali kama unataka kuishi, fanya nilichokuambia. Malkia, bado tunakuhitaji sana. Malkia akataka kusema jambo ila kichwa na macho vilikuwa vizito mno. Akapitwa na usingizi pasipo hata ruhusa. Unadhani atakuwa sawa? Akauliza Frafi. Natumaini kwamba atakuwa sawa. Yeye ni Malkia. Hakuna safari pasipo yeye. Ilikuwa ni majira ya mchana wa jua la kando kidogo. Huko angani hali ya hewa haikuwa haba, upepo ulikuwa unapuliza kuashiria ujio wa nyakati za vuli ndani ya himaya ya Goshen. Anga nalo halikuwa kavu bali lilikuwa limejaa na mawingu kadha wa kadha mashariki kwa magharibi. Ingawa jua lilikuwa mbali sana na utosi lilikuwa dhaifu na mara nyingi lilikuwa linamezwa na kutemwa na mawingu yale ambayo yalikuwa yamejazana angani. Mchezo huo ungeweza kugharimu muda wako kwa kuzubaa kwa kuangaza, ukivutiwa sana na yale maumbo mbalimbali ya mawingu ambayo yalikuwa yanapokezana kulidaka jua na kisha kumtupia mwenzake mithili ya mchezo wa mpira wa pete. Kwa wakati huo Melkizedeki pamoja na mkeo walikuwa hapo hospitalini na nyuso zao za furaha. Siku hiyo kwao ilikuwa ni pendwa, kwani binti yao alikuwa amekaa hospitali kwa muda, hatimaye alikuwa anaruhusiwa na kurejea nyumbani. Melkizedeki kuhakikisha hakuwa mikono mitupu, akabebea maua ya waridi mwanae, mafuta ya mizeituni na marashi ya violeti. Mama naye asiwe nyuma akambebea mkufu wa thamani, bangili na kibanio cha nywele chenye vijenzi vya almasi. Sasa mnaweza kwenda naye nyumbani, akasema daktari kwa bashasha na tabasamu. Yupo heri kabisa. Tumehakikisha hakuna hata tone la sumu lililobakia mwilini. Asante sana daktari. Melkizedeki akamkabidhi mkono na kuuliza, sasa naweza nikamwona mwanamke kipenzi? Ya, bila shaka. Daktari akawaelekeza mahali watakapomkuta, basi wakaenenda, wakamveka na kumnyunyizia mafuta mwana wao na kumbeba kuelekea naye nyumbani kwa rasharasha za furaha. Hakika umependeza. Kweli wewe wastahili kuwa mkwe wa mfalme, akasema mama akiwa anamtizama mwanae Tatiana. Binti akatabasamu asiseme jambo. Kichwani kwake hakuwa sawa, bali alikuwa ametingwa na mawazo, japokuwa kitololi kile cha farasi cha thamani walichopanda kilikuwa kinawapeleka kando kando kwa mwendo. Akili yake ilikuwa imetulizana tuli kumfikiria Roboth. Kwa muda sasa hakuwa amekuja kumwona hospitali, si kawaida yake. Atakuwa amekumbwa na nini jamani? Kabla ya kujiuliza kuhusu usalama mpenzi wake huyo, Tatiana alikuwa amejawa na wivu kifuani. Akajiuliza atakuwa amempata mwanamke mwingine wa kumsaulisha laadhizi wake kitandani. Lakini mbona uwaga anasema kwamba yeye ndio mwanamke pekee mwenye nafasi moyoni mwake? Na kwa pia Tatiana, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Kama moyo wangu ungalikuwa na sebule na vyumba vitatu vyote, ningekukabidhi tu wewe. Mie nikajilaza kibarazani. Sauti ya Roboth ikaendelea masikioni mwake. Ikajirudia tena na tena, basi akajikuta akiwa anatabasamu mwenyewe, macho yake akiwa mbali milimani. Hakutoka kwenye fikra hizo mpaka walipowasili nyumbani. Akala na kunywa kisha kama amejiweka chumbani kwake. Hakutaka kukaa na watu, hata kakake Fanti. Mpatie muda wa kupumzika, bado hayuko sawa. Mama kashauri Fanti kishingo upande, akiwa anamtizama dada yake ambaye alikuwa amejilaza kitandani, akafunga mlango na kwendaze. Tatiana akaamka na kwenda dirishani akatazama mandhari ya huko nje na angani. Moyoni akawa anasema na muda tu. Alikuwa anangoja jua likaribie kulala afanye jambo. Alipakisha majira yamefika na hakukuwa na wazazi nyumbani, akatoka nyumbani akimwaga na kumpa maagizo kaka yake. Chunga mdomo wako, nitarejea hivi punde. Mlango wangu nimeutia ufunguo. Watakapotaka kuniona uambie kwamba nahitaji kupumzika, sawa. Akakwea na kuruka ukuta, anaenda kwa kina Robothi akajue hatima yake. Akatembea na kukimbia kama mwizi kabla ya jua lijatelekeza anga, akawa amefika. Akamkuta Robothi bandani akiwa anahudumia mifugo. Robo akaita. Robothi akashtuka kumwona Tatiana, haraka sana akatizama nyumbani kwao, kisha akamvutia binti bandani. Umefikaje hapa? Mamangu amekuona? Hapana, sijaona naye. Hakuja kuniona hospitali. Vipi, umeshampata mwanamke mwingine? Akauliza Tatiana akiwa anamtizama Robothi machoni. Robothi akatikisa kichwa. Hapana, sijapata mwingine na sitaweza kupata. Alipomaliza kauli yake hiyo akakohoa, akataka kuendelea kunena ila akakohoa tena na tena. Kuanzia hapo hakupata afueni tena, akawa anakohoa na kukohoa na kukohoa. Robothi, vipi, upo sawa? Tatiana kama amejawa na mashaka, hata Robothi akawa ameshindwa kujibu kwa kukohoa, akakohoa mno kiasi cha kukosa pumzi. Mwisho akadondoka chini na kuzirai. Tatiana akatoa macho ya mshangao Hakujua kipi afanye, akatoka nje ya banda na kuangaza, kisha akarudi tena akiwa amechanganyikiwa. Akajitahidi kwa nguvu zake zote kumbeba Roboth na kumpeleka ndani. Akamlaza kitandani na kumpepea akitumia nguo yake. Roboth, Roboth, akaita kana mpiga piga Roboth mashavu. Amka, amka Roboth. Macho yake yakaanza kuwa mekundu. Punde akajaa na kuanza kutilisha machozi. Akamtazama Roboth alikuwa ametulia tuli, akagundua mwanaume huyo alikuwa ametokwa na vipele vidogo vidogo vyekundu nyuma ya mikono yake. Akavutiwa kutazama zaidi. Ni nini ambacho kinamsumbua Roboth? Akamtazama shingoni, mgongoni na hata miguuni, kote huko akaona dalili ya vipele hivyo hivyo vyekundu vyekundu kwa mbali. Akafunga macho Roboth ndani ya lipsi zake akawa ameona weusi usiokuwa kawaida. Hapo Tatiana akajua kwamba Roboth anaumwa. Hakujua ni ugonjwa gani, ila alikubaliana na moyo wake kwamba si mdogo kabisa wa ugonjwa. Akiwa kwenye bwazo hilo, mama yake Roboth akawa ameingia ndani na kustajabu kumuona. Umefuata nini hapa? Mama akauliza akimtazama kwa macho ya uhasidi, lakini kabla hajajibiwa akauliza maswali mfululizo kuhusu hali ya mwanae. Akapiga magoti na kuanza kumuita akimtaka amke. Umemfanya nini mwanangu? Sijafanya kitu mama. Amedondoka baada ya kukohoa mno. Tatiana akajitetea. Atakuwa anaumwa sasa, tumpeleke hospitali, hali yake si nzuri kabisa. Mama kajawa na kilio asiseme kitu. Giza lilikuwa linaingia na Tatiana alitakiwa kurudi nyumbani. Akavua mkufu alikuwa amevikwa na mama yake na kumkabidhi mama yake Roboth. Mkufu hapa ni wa thamani kubwa sana. Naomba uze upate pesa ya kumwahisha hospitali na matumizi mengine madogo madogo. Aliposema akanywa gauni lake na kutoka ndani upesa, akaanza kukimbia kurudi nyumbani akiomba akute hali shwari huko aendako. Aliondoa tu mwili wake nyumbani kwa kina Roboth, ila akili na moyo wake akaviacha huko huko. Aliendelea kuvuja machozi akiwa anajiuliza juu ya hali ya mpenziwe na hata akajuta kwa nini alimshutumu na kumdhania ubaya. Moyo wake ukawa mzito, kichwa chake kikawa kinagonga kama saa ya ukutani. Joto la mwili wake likapanda. Usipite muda mrefu akadondoka chini. Kwa mbali kichwani mwake akawa anasikia watu wakiwa wanacheka na kuteta. Hakuwa anawajua watu wani akina nani. Hakuwa na nguvu ya kunyanyuka kabisa, na kabla hajapotea kabisa kwenye ulimwengu wa kupoteza fahamu, kwa mbali akasikia sauti ya daktari. Hataki kufanya kazi yote ile ngumu, bali kupumzika kwa muda mrefu. Mwili wake bado unahitaji muda wa kurejea katika hali yake ya kawaida. Na mara akazima asisikie chochote tena. Dada, sauti iliita. Tati, Tati. Fanti akamtikisa Tatiana huko akiwa anamtizama kana kwamba anahisi amefariki. Alikuwa amefanikiwa kumfikisha binti nyumbani kitandani muda sio mrefu, na ni kama bahati tu, muda mchache tu nyuma baada ya kuona dadake hajarejea ndani na wakati wa muda ukiwa umeenda, akaona kuna haja ya kwenda kumtafuta huko kwa kina Roboth kabla wazazi wake hawajarejea na kumweka kikangoni. Njiani akamwona kama amezingirwa na watu ambao walikuwa wamepigwa butwa, kumwona binti huyo akiwa amejilaza chini, akiwa ametaharuki kwa hofu. Akasogea na kuangaza. Shukrani ziende kwa macho yake ambayo alifanikiwa kukumbuka gauni alilokuwa amelivaa yule dadake. Akamweka mgongoni na safari ya kwenda nyumbani ikafanyika kwa haraka. Fanti asipumzike kabisa barabarani, akikimbia na kutembea kwa upesi. Vipi kama nikaonekanika na mama au baba? Vipi kama Tati atakuwa amefariki? Itakuwaje wakifahamu ameenda kumuona tena Roboth? Na wakija kugundua nilimruhusu itakuwaje? Maswali hayo yakamkosesha Fanti raha kabisa. Alipofanikiwa kufika nyumbani akahisi kana kwamba amefika mbinguni labda. Hakuamini kukuta nyumba tupu. Akamlaza Fanti kitandani na sasa akiwa anahangaika kumwamsha kabla wazazi wake hawajafika. Kwa nini lakini Tati? Kwa nini lakini Tati tunafanya hivi? Akalalama. Alikuwa na hasira na huruma kwa pamoja. Akapata wazo la kwenda kuteka maji na kuyatumia kumwamshia dada yake. Hakufanikiwa. Punde akawa amesikia sauti ya farasi huko nje. Haraka sana akawa ametoka ndani ya chumba na kwenda kuwaraki wazazi wake. Mgonjwa anaendeleaje? Ilikuwa ni swali la kwanza baada ya salamu. Yupo vizuri, vizuri tu. Fanti akafumuka kujibu akilazimisha tabasamu. Amepumzika sasa chumbani kwake muda sio mrefu. Sawa sawa. Melkizedek akawa ametikisa kichwa. Anatakiwa kupumzika sana kurejesha afya yake. Wakaingiana kujipatia mlo wa jioni pamoja na familia, Tatiana akiwa ndiye pekee ambaye alikuwa amekosekanika kutimiza orodha. Nadhani inabidi umuite kuja kula. Nadhani inabidi umuite kuja kula. Hawezi akalala na tumbo tupu. Mama akapendekeza. Fanti akatikisa kichwa akisema, hapana, ashakula muda mfupi kabla hajapumzika. Hataweza kula tena kwa sasa hivi.
Unaweka amekula vyema? Melkizedek akauliza. Ndio, Fanta akajibu. Amekula chakula cha kutosha tu, sahani mbili. Wakamaliza kula, lakini kabla ya kwenda kulala, mama akawa ameona kwamba ni vyema endapo kama wangemwona mtoto kwanza. Akapendekeza hilo kwa mumewe baada ya kumdaka mkono akiwa koridoni kupita kwenda kujipumzisha chumbani. Amepumzika, huoni kama tutamsumbua? Melkizedek akauliza akiwa analembua macho kwa mzigo wa usingizi. Hapana, mama akatikisa kichwa. Tutaendaje kulala kwa amani na hata hatujamtia machoni? Wakafungua mlango taratibu na kuingia ndani ya chumba cha binti yao. Akasogea taratibu na kumwangalia kwa matumaini. Tatiana alikuwa amelala na gauni lake likionekana kama mtu aliyekuwa ameleveshwa na usingizi mzito. Mama akamtazama kwa mazingatio, lakini baba baada ya kumuona tu binti yake hata macho yake akaanza kufumba fumba kwa usingizi. Hakuwa na cha kuhofia kabisa. Twende sasa, akamwambia mkewe. Tangulia na kuja. Mama akashauri. Na Melkizedeki hakubisha, akageuza na kwenda zake akitembea kwa kishindo. Alipofunga mlango, mama akaweka mgongo wa kiganja cha mkono wake kwenye paji la uso la Tatiana. Akamtazama na gauni lake vyema, akaondoa shaka kweli ilikuwa na udongo na vumbi. Kama haitoshi, Tatiana hakuwa na mkufu aliokuwa amempatia walipokuwa ameenda kumchukua hospitalini. Akatazama ndani ya chumba, pengine kama alikuwa ameuvua na kuhifadhi, napo hakuuona. Akapata shaka. Akaketi na kufikiria, akatoka ndani ya chumba na kwenda moja kwa moja jikoni. Akatazama chungu kikubwa cha chakula na mboga. Akagundua kiasi cha chakula kilichopo hakiakisi idadi ya walaji. Sahani mbili za Tatiana na chakula walichokuwa wamekula wao kisingeweza kubakiza lumbesa ya chakula chunguni. Akatazama na matunda hayakuguswa zaidi ya yale waliokuwa wamekula wao mezani. Mama akapata uhakika kwamba Tatiana hajala, lakini hakutaka kumsumbua. Akaenda zake chumbani akaoga na kujilaza kitandani. Melki akamwita mumewe kisha akasema, kuna kitu nahisi hakipo sawa. Kimya. Melki akaita tena. Akanyuka na kumtazama mumewe ambaye alikuwa amejilalia na mdomo ukiwa umewachama. Hakuwa kwenye ulimwengu hapa kabisa, bali sali ya njozi, asifahamu hata lile linaloendelea huko ulimwenguni kwa binadamu wa kawaida. Mama akaishia kusonya na kugeukia upande mwingine wa pili kulala. Basi naambiwa usiku ulikuwa mzito. Ndani ya kasri la mfalme wa Goshen kulikuwa kimya na patulivu. Walinzi walikuwa wamesimama kiukakamavu mlangoni wakiwa wamebebelea mikuki mirefu yenye vishungi vyekundu. Mataa yakikodoa kama bundi. Walikuwa wameingia lindoni muda sio mrefu sana kuwapokea wenzao walikuwa wamekesha hapo mchana kutwa. Kama itoshi, wengine walikuwa wanaandanda huko na huko kwa miguu na kwa farasi, lakini vyote katika vyote ilikuwa ni katika hali ya ukimya, akihakikisha usalama upo wa kutosha, hakuna kitu kitakachomnyima mfalme usingizi. Ndani ya chumba cha kuvutia cha mfalme, mfalme alikuwa mpweke kitandani, alikuwa amelala akiwa amekumbatia mto wake mkubwa uliodaliziwa kwa nyuzi za dhahabu. Kitanda kilikuwa kikubwa kwa peke yake, vile vile na chumba pia. Kwa mbali ungeweza kusikia sauti yake akiwa anakoroma. Alikuwa amepotelea usingizini kabisa. Kazi za wakati wa mchana zilimchosha mwili na akili. Lakini leo hii ilikuwa ni siku yake ya yeye kupata ujumbe. Akiwa amelowea usingizini, kwa mbali akasikia sauti ya kike ikimnong'oneza. Kwa mara ya kwanza hakusikia vyema ile sauti, ila ikarudia sentensi moja mara tatu. Mfalme, kuna walozi ndani ya himaya yako. Mfalme, kuna walozi ndani ya himaya yako. Mfalme, kuna walozi ndani ya himaya yako. Sauti yake ikakoma baada ya sekunde 4, kisha ikasema, wanakunywa damu na kuwaua watu. Wanakunywa damu na kuwaua watu. Wanakunywa damu na kuwaua watu. Mfalme akasikia vyema sana, lakini sauti ile ikaacha kumnongoneza ikafoka. Amka, nenda kawatafute. Mfalme akurupuka kutoka usingizini akiwa ametoa macho akikodoa na kutazama kushoto na kulia, akihema kweli kweli. Kwa mbali akahisi vishindo vya miguu vikiwa vinapotelea. Basi akanyanyuka na kufungua mlango wake na kutupa macho, hakuona kitu. Akatoka ndani ya chumba na kwenda kutazama huku na kule, hakubahatika kuona chochote kile kilichokuwa amekishuku. Akarudi chumbani na kuketi kitandani. Akafikiria sana, ila mwishowe akaamua kuachana na mawazo hayo ya kulala. Alipoamka akaonana na waziri wake wa ulinzi Bwana Arfan, akampasha habari juu ya ndoto yake. La haula, Arfan akashangaa sana. Akamshauri mfalme wake kulifanyia kazi hilo jambo na atakuja kumpatia habari karibuni. Ulitilie maanani, mfalme akasisitiza. Alfa akanyanyuka aende zake, lakini kabla hajakwenda mfalme akawa amekumbuka na kumuuliza jambo. Ni kuhusu yule mwanajeshi wake aliyekuwa amempatia kazi ya kumtafutia Tatiana. Ni kuhusu yule mwanajeshi wake aliyekuwa amempa kazi ya kumfuatilia Tatiana. Asijamuona. Alfa akatahamaki. Hii haikuwa kawaida yake. Mfalme akang'aka kweli kweli Nini ambacho kimemkumba? Akataka kujua, basi akamwagiza Alfa afuatilie hilo jambo kwanza kabla mengine. Alfa akaenda zake na kumwacha mfalme. Baada ya muda mfupi akarejea akiwa hai hai. Alimkuta mfalme akiwa anakunywa divai kwenye meza yake tukufu. Ewe mfalme, kijakazi wako ameishiwa na nguvu, ametokwa na madonda mwili mzima na sidhani kabisa kama ataliona jua la kesho. Mfalme akatamaki. Haraka akaelekea kumsabahi kijakazi wake, akamkuta akiwa amejikunyata dhoofu hali hajiwezi. Nini kimekumba? Akauliza kijawa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua, lakini kijakazi wake yule hakuwa na hali ya kujibu. Alikuwa akitetemeka akipambana na baridi kali aliyokuwa anasikia peke yake. Alipojitahidi kufungua kinywa akashindwa, mdomo wake ulikuwa umepasuka konani, na ajabu hakudumu kwa muda mrefu akafariki dunia. Akachanganyikiwa kwa mawazo, akauliza watu wa karibu ni nini kilikuwa kimemkumba mtumishi wake huyo, wakamwambia hawajui, na alikuja tu akiwa anakohoa damu. Wakataka kumzika upesi, lakini mfalme akazuia zoezi hilo, kisha mwili huo ukapelekwa hospitali ukaguliwe. Nataka kujua nini kimemuua. Mfalme akasema. Mwili ukapelekwa hospitali, daktari akawa ameomba muda apate kuchunguza mwili huo na kungamua nini chanzo. Mfalme akarejea himayani kwake na akiwa anawaza sana kuhusu lile jambo la mtumishi wake. Majira ya jioni kuelekea usiku akawa amepokea ugeni Roda. Akamkarimu mezani wapate kutia chochote kile kinywani. Ni muda umepita sana haujaja kuniona. Kuna shida yote? Mfalme akauliza. Roda akatabasamu na kutikisa kichwa. Hapana mfalme wangu, ni kazi tu zimenibana. Mfalme akaguna na kuuliza ni kazi gani hiyo, kwani amesikia na kuhakikisha kabisa kwamba biashara yake imefungwa kwa muda sasa. Roda akatabasamu. Ni kweli mfalme, tumeifunga. Yaani nimeifunga. Mfalme akashikwa na butwaa, kwani alitegemea Roda angeelezea pia na sababu za yeye kufanya hivyo, ila akawa kimya mpaka pale mfalme alipokuwa amuuliza nini kimesababisha. Roda hakuwa na majibu ya kueleweka. Mfalme hakuelewa na wala hata kutumia akili zake za kiutu uzima kujua kwamba kuna shida iliyojificha nyuma ya pazia, ila hakuhangaika nayo. Akanyamaza. Kwa nini mpango kwa sasa? Mfalme akauliza akinywa divai. Roda akajiumauma. Hakuna ambacho mfalme alikuwa ameambulia. Akawaza sana, yule Roda wa zamani sio huyu wa sasa. Roda alikuwa ana hamu ya biashara na mkono wake haukulaza damu kwenye fursa. Mfalme akajawa na hamu ya kujua nini hicho ambacho kimemleta Roda mpaka pale hekaluni. Asina mengi sana mfalme, kubwa alilonileta hapa ni kutaka kufahamu tu, hauoni sasa hivi ni muda mwafaka wako kwa wewe kuwa kwenye mahusiano? Goshen anahitaji malkia. Mfalme akatabasamu akamwambia Roda kwamba swala hilo halihitaji haraka, analifanyia kazi taratibu. Roda akatabasamu akimtizama kwa macho ya kimahaba. Alikuwa anataka kusema jambo lakini alikatizwa na sauti kali sana ya Arfan. Alikuwa anakuja akirusha miguu yake kwa mbali sana. Kuna jambo mfalme, kuna jambo. Aliposogea karibu akapaza sauti na kusema ni kweli kuna walozi ndani ya himaya. Roda akamtazama Arfan kwa macho ya kizandiki kweli kweli. Una uhakika? Mfalme akauliza. Ndio mfalme, nimepata uhakika haswa. Wakati huo mfalme akiwa anateta na Arfan, Roda akautumia umwanya kumtilia mfalme unga mweusi ndani ya kikombe cha divai. Mfalme alipokuja kumtazama alimtaka awapishe kwani walikuwa na maongezi binafsi. Roda akanyanyuka na kutoa heshima zake kisha akawa ameondoka akiwa na mawazo sana. Akawaza ni mlozi gani ambaye alikuwa anamuongelea Arfani. Akawaza kama atakuwa ni yeye, ni nini mfalme atamfanya. Roho yake haikuwa na amani kabisa. Unadhani kuna mlozi yupi? Hamna mwingine zaidi yetu sisi. Akasema kikongwe mmoja punde tu alipokuwa amefika nyumbani, kila mtu akijimega kutoka kwenye mwili wa Roda. Wakaketi kitandani wakiwa wamejawa na mawazo, tumaini lao likawa lipo kwa mfalme tu kunywa kile kinywaji walichotia dawa yao. Endapo kama akinywa, tutatoka ndani ya mwili wa Roda na kuzama kwenye mwili wake. Huko kasirini, Arfan akamwambia mfalme juu ya yale yote aliyokuwa ameyasikia huko mitaani na namna jinsi habari za walozi zilivyokuwa zimetapakaa. Mfalme akapigwa na bumbuazi. Kwa hiyo Arfan, unataka kuniambia kwamba ile nyumba ya Roda ndo ambayo imekuwa nyumba ya walozi, si ndio? Mfalme akahamaki. Ndio mfalme. Arfan akawa amesisitiza kwa kutikisa kichwa chake, akaketi chini. Mfalme akang'ata kidole chake akiwa anawaza. Akateka kinywaji chake cha divai akawa amemimina kinywaji, kisha akawa amemtaka Arfani amuitie wanajeshi watano atakaowapa maagizo ya kwenda kutekeleza. Wanajeshi hao walipokuwa wamekuja, mfalme akawapa zoezi la kumtizama Roda kila endapo. Kazi yao ilikuwa ni kuamka asubuhi na kwenda kuketi mahali wakitazama anachokifanya asubuhi mpaka jioni. Nahitaji mrejesho kila jioni. Upande mwingine wa himaya ya Goshen, Tatiana yuko wapi? Mama alipaza sauti baada ya kutoka chumbani kwa Tatiana pasipo kuona mtu.
Sijui, akajibu Fanta akipandisha mabega. Mama akamsogelea na kumkunja shati akarudia swali lake. Fanti naye akarejea kumwambia hajui. Mama akiwa ameng'ata meno yake akamwambia Fanti kwamba anajua kinachoendelea wala hata sijaribu kumficha. Anafahamu jana Tatiana hakuwa nyumbani, alitoka na pia hakuwa amekula usiku kama alivyokuwa amedanganya. Fanti akajawa na hofu, alitamani kusema wapi alipo Tatiana ila hakuwa anajua abadani, zaidi ya kuotea tu pengine atakuwa yupo kwa Robot. Tatiana alitoroka tu, hakuthubutu kumwambia. Mama sitaki kuelewa akafungasha kizamilia kwenda huko huko kina Robot. Jambo lilikuwa shamfika kooni, sasa hakuna budi kulivaa. Akapanda farasi na upesi akawa amefika nyumbani kwa kina Roboth. Kabla hajafanya chochote kile akapokelewa na sauti hiyo ya kilio cha Tatiana. Upesi akashuka na kuzama ndani. Akamkuta Tatiana akiwa amekaa pembeni ya mwili mfu wa Roboth. Mama sitaki kuelewa akafungasha safari akizamilia kwenda huko huko kina Roboth. Jambo lishamfika kooni, sasa hakuwa na budi kulivaa. Akapanda farasi na upesi akawa amefika nyumbani kwa kina Roboth. Kabla hajafanya chochote kile akapokelewa na sauti ya kilio cha Tatiana. Upesi akawa ameshuka na kuzama ndani. Akamkuta Tatiana akiwa amekaa pembeni ya mwili mfu wa Roboth. Roboth alikuwa amefariki. Hatamaniki hata kumtazama. Hata mama akapigwa na ganzi ya bumbuazi na simanzi. Tatiana akamwona mama yake kwa hasira akiwa analia kwa sauti kuu, akapaza sauti kumtusi mama yake na kumuita muuaji asiyekuwa hata na lepe la huruma. Amekukosea nini kijana wa watu? Aliwakosea nini nyinyi? Akafoka. Mama kapigwa na tamaki, hakujua kitu ambacho Tatiana alikuwa anakisema. Hakuwa anamuelewa na hakuwa anajua kitu kinachoendelea pale. Tatiana akiwa anajiamini kwamba anachokifanya ni sahihi, akamfokea mno mama yake. Kama itosha akamfukuza, hataki kumuona kabisa. Mimi sio mwanao tena. Sitaki kusikia wala kuona kabisa. Akamaliziana kumwambia mama yake amfikishie hizo habari babake huko nyumbani. Mama yake ameishiwa na nguvu na alikuwa anasikia baridi kana kwamba alikuwa amemwagiwa maji ya motoni ya mtoni. Akarejea zake nyumbani. Hamu yote ilikuwa imemwisha. Roho ilikuwa inampita na kichwa chake hakikuacha kumtamka Robothi wa ajabu aliyemuona ni nini kile. Mawazo yake yote hayo yakamkuta na mume wake amerejea na kumuuliza nini ambacho kimemjiri kwa mwanao wa kike na yuko wapi. Mama alipokuwa amemuelezea baba, akuchukua muda upesi akapanda farasi na kwenda kwa kina Robothi. Hakukuta mtu roho, akashangaa akitafuta huku na huku, akaulizia jirani, akaambiwa kwamba ametoka kwenda kuzika. Basi haraka sana kama ameenda huko na kukuta watu wanne tu, mama yake Robothi, Tatiana na wanaume wawili waliokuwa wamejifunika manailoni meusi. Kabla hajafanya kitu chochote kile akaona wanaume wale wakijifungua manailoni zile nyeusi. Kabla hajafanya kitu akaona wanaume wale wakiwa wanajifungua nailoni zile nyeusi mikononi mwao na kuanza kumdai fedha mama yake Robothi. Mama akasema hana kitu. Mama, acha kututania. Tumezika huo mzoga wako alafu unatuambia huna kitu. Unajua ni kwenye hatari gani tumejiweka kufanya kazi? Vijana hao hawakutaka kumuelewa kabisa, mama akataka kuchukua hadi hatua mikononi mwao. Kama si Melkisedeki kuingilia hapo upesi basi jambo lingezuka. Nitalipa mimi, akasema Melkisedeki babake na Tatiana. Wote waligeuza shingo na kumtizama. Sitaki, mama akafoka. Akakataa kata kata, hataki mwanaume amlipie chochote kile. Lakini angewapa nini wanaume wale walikuwa wametoa jasho lao? Melkisedeki akawa ametoa pesa yake, wanaume wakawa wameenda zao wakilaani na kunena vibaya sana juu ya ule mwili uliokuwa umeuzika, wakiusema kwamba unanuka na wala haueleweki. Unahitaji nini hapa? Mamake Robert akawa ameuliza. Alikuwa anafanana macho na Tatiana. Yalikuwa ni mekundu yaliyokuwa yamevimba na sura zao zikiwa zimelowana huzuni tepe kwa kuondokewa na mpendwa wao. Melkisedeki akamwambia kwamba hajafuata lolote lile isipokuwa tu kumchukua mwanae. Lakini Tatiana akagoma kwenda akimueleza kwamba hamtambui kama babake. Mnataka na mimi mkaniue kama Robert, ndio? Nani amemuua Robert? Melkisedeki akashangaa sana. Hujui eh? Tatiana kang'aka. Akatoa maneno makali kisha akamtaka mamake Robert aende zao. Hakutaka kabisa kumsikiza babake kabisa na akamuonya kumfuata tena. Sasa tunafanyaje? Melkisedeki akamuuliza mkewe punde alipokuwa ameketi kitini baada ya kurejea nyumbani. Wote walikuwa wamechoshwa na vile walivyokuwa wameviona. Vichwani walikuwa wanateswa na maswali kadha wa kadha. Sasa ni nini kimemkumba Roboth? Kwa nini Tatiana anaamini kwamba ndio amemuua? Ama ulifanya jambo pasipo kuniambia? Melkisedeki akamuuliza mkewe. La hasha, sijui lolote lile. Mama akajibu akikunja kabisa sura kisha akauliza. Na ya mfalme je akiyajua haya? Wakakosa maneno ya kusema, walikuwa ni zaidi ya dimbwini, dimbwi la mawazo. Upande mwingine wa simulizi, ndani ya usiku mzito, baada ya siku nzima pevu ya kupanga na kuhusia wapambanaji wake juu ya ulozi, Walikuwa wanatafuta ndani ya himaya ya Goshen. Arfan sasa akapata usingizi ambao alikuwa anautafuta kwa kitambo. Muda ulikuwa umeenda sasa, na aliona angetakiwa ameshawatia nguvuni walengo wake, lakini haikuwa hivyo. Mambo hayakuwa mepesi. Lakini si haba, alikuwa ameshapiga kwa fununu, alishajua kwamba nyumba ya Roda haikuwa tena nyumba ya binadamu wa kawaida. Habari zimesambaa himayani kuhusu yaliyokuwa yanaendelea mahali hapo. Taa haziwashwi ingali kuna watu, na hata Roda kutoonekanika tena kama alivyokuwa hapo awali. Achilia mbali maneno ya walevi na wale vijakazi wa ndani. Arfan akahakikisha hakosi jambo. Ameshapandikiza watu wake hapo kutazama na kufuatia kila nyendo. Lakini basi wale walozi walikuwa tayari wameshalingamua hilo, walishajua kila ambacho Arfan alikuwa anakifanya na hata alichokuwa anapanga kufanya. Sasa walikuwa wamepanga kumwangamiza kisha wamalize na mfalme, watajivika mwili wake kama alivyokuwa amefanya kwa Roda, na sasa wakatawale Goshen milele. Usiku ulizidi kutambaa na Arfan akajikuta hayuko peke yake ndani ya chumba. Akashtuka na kuangaza akiuliza kama kulikuwa kuna yeyote yule ndani ya chumba na asitambue. Hakukuwa na majibu. Akiwa na hema akawasha taa yake na kuitupa huku na kule, hakukuwa na jambo. Basi akazani kwamba ni mawenge tu. Akazima taa apate kulala. Lo, taa kuzima tu akaona watu wawili walikuwa wamesimama kwenye kingo za kitanda. Mwili wake ukamtetemeka, akataka kupiga kelele kali la hofu, lakini hakuweza badani. Kwani kabla hajafanya kitu alikuwa anahisi mwili umeishiwa nguvu, sauti haitoki. Watu wale aliwaona kwa raha zao wakawa wameanza kumjongea kumfuata, wakamkamata kona kumminyia kitandani, wakamkaba mpaka pale walipokuwa wamehakikisha ameregea hakukosa uhai. Kisha akapotea kama upepo vup. Mkono wa Arfan uliokuwa ukipambana kiudhaifu kadondokea kwenye mbao ya kitanda na kutoa sauti. Haraka mwanajeshi mmoja huko nje akapaza sauti kuuliza kama kila kitu kilikuwa kipo shwari huko ndani. Alipoona kimya haraka kama ingia ndani na kuangaza, akamwona mkuu wake akiwa hajielewi, ni mfu kasoro robo tu, na wala hakukuwa na ishara yoyote ile ya kwamba kuna mtu alikuwa ameingia pale ndani. Asubuhi, Mfalme Farisi akiwa anapata kifungua kinywa haraka sana anaingia kamanda wa vita na kusimama kando kando yake. Anatoa heshima zake na kumwambia mfalme ya kwamba kuna msiba wa yule kijakazi wake ambaye alikuwa yu hoi kwa kuumwa. Mfalme akasikitika sana kwa kupoteza dhana yake muhimu. Kabla hajasema neno lolote lile, yule kamanda akaongezea taarifa ya kwamba kila mtu anaogopa kuushika wala hata kuuzika mwili wa mtumishi huyo. Mfalme upesi akawa ameacha chakula chake na kukimbilia huko kwenye mazishi. Alikuta watu wachache waliokuwa wamejifunika pua zao na watu kadha wa kadha wakiwapo kwa mbali wakiwa wanateta. Walikuwa wanataka kuuzika mwili huo. Wote wakamsalimu mfalme na kumkaribisha eneoni. Mfalme, japo tumetangaza dau kubwa kuzika mwili huu, hakuna aliyethubutu, akasema mwanaume ambaye alikuwa amesimamia shughuli. Akampeleka mfalme na kuutazama mwili wa marehemu, kisha akaagiza watu wauzike upesi kama mfalme alivyokuwa ameagiza. Wanaume watatu kama wamevalia mifuko wakatekeleza agizo hilo. Mfalme akakaa na kutazama mpaka shughuli ilipokuwa imeisha, kichwani akiwa na maswali lukuki ambayo hakuyapatia majibu. Punde akawa amekumbuka kuna kazi alikuwa amempatia daktari kuhusu marehemu, hivyo haraka sana akawa ameagiza daktari huyo aje upesi kumdadavulia asichokifahamu. Ndani ya muda mfupi mlengo akaja. Samahani mkuu, hivi ndio nilikuwa najiandaa kuja kukuona, akasema daktari kwa unyenyekevu. Mfalme asijali, akamtaka ampe maelekezo ni nini kilimuua mtumishi wake Adidi. Basi daktari akatoa makaratasi yake na kuanza kuyapitia kabla hajasafisha kona kusema, mfalme wangu, sumu iliyotumika kumulia mtumishi wako ni kali, sijapata kuona tangu nianze hii kazi. Inafelisha viungo vya mwili kwa taratibu, lakini kwa uhakika. Mwili ukakamaa na kwa wakati mmoja kumenyeka kana kwamba nyama iliyochemshwa kwa juma zima. Maneno ya tabibu huyu akazidi kumpa maswali mfalme, ni nani ambaye kampatia mtumishi wake sumu hiyo na kwa nini? Alirudi kwenye ngome yake kisha akawa anaitisha kikao cha dharura na matabibu wote wa kienyeji ndani ya himaya. Akawauliza nani ambaye ana ujuzi wa kutengeneza sumu hiyo. Ajabu, hakuna ambaye alikuwa anajua. Hata nao pia walikuwa kwenye bumbuazi. Pengine ungeuliza na wazee wa baraza, akashauri mtabibu mmoja hivi. Kwa nini nifanye hivyo? Mfalme akauliza. Kwa sababu wao hujua mengi, wana maarifa makubwa yaliyojenga misingi kwenye himaya hii, mtabibu akajibu. Basi bwana, upande wa himaya ya Waarabu, mchana wa jua la utosi, baada ya kijakazi wa sultani kuingia ndani ya chumba, akainamisha kichwa chake na kumwambia sultani wake ameamka. Haraka sultani kama ameongozana na sultana mdogo akawa ametoka ndani na kwenda chumba kingine, akamkuta bibi akiwa amelala anatazama paa, wakamjulia hali. Bibi alikuwa amechoka, hata kuongea kwake ilikuwa ni tabu sana. Alimuuliza sultani juu ya maendeleo ya mkewe mkubwa, Wakamwambia bado naye usingizini. Inawezekana akawa amepona? Sultana akauliza. Bibi akatikisa kichwa chake. Hapana, bali ametulia. Nilifanya makosa sana, hata nisingelikuwa hai mpaka sasa hivi. Tatizo lake ni kubwa mno, siwezi kulimudu. Sultani akafa moyo. Kwa hiyo umeshindwa kabisa? Haiwezekani kumrejesha kwenye hali yake. Bibi akashusha pumzi kwanza ndefu, akawaambia kwamba anahitaji muda na pia watu wa kuonana. Sitaweza peke yangu, inabidi nifunge safari kwenda ng'ambo ya mashariki. Itachukua muda gani? Sultani akauliza. Siku moja tu, bibi akajibu, kisha kama ametulia akifikiria. Punde akamwambia Sultani, lakini ni kwa sharti moja. Sultani akamuuliza ni lipi hilo? Akamshika mkono wake wa kuume. Utimize agizo langu la mwisho nitakalokuomba. Basi Sultani akawa ameapa kwamba atatimiza lolote lile atakalolitaka bibi huyo endapo tu atamrejeshea mke wake mkubwa kwenye hali yake ya awali. Na basi akawaagiza vijana wake wajiandae kwa safari ya kumsindikiza bibi kwenda ng'ambo ya mashariki. Baada ya muda mfupi maandalizi yakawa tayari, bibi akapata chakula na kisha akaanza safari. Akadumu juu ya mgongo wa farasi kwa takriban masaa mawili kabla hajawasili mbele ya ngome kubwa ya mishumaa. Akawazuia vijana wake waliokuwa wamekuja nao wakati yeye akiwa anazama ndani ya ngome hiyo. Baada ya kama nusu saa akatoka akiwa mpweke. Akamkwea farasi na kutazama ngome hiyo kana kwamba kuna kitu alikuwa anangoja kitokee. Hatuendi? Akauliza kijakazi. Hapana, akajibu bibi. Tutangoja hapa mpaka itakapofika zamu yangu kuingia ndani. Hakuna kijakazi alikuwa ameelewa, ila wakanyamaza kwa maana haikuwa kazi yao. Wakaendelea kungoja mahala pale. Ikapita risali moja, bado alikuwa anangoja tu. Likapita risala pili lingine, kijakazi akauliza mbona wameketi hapo kwa muda na hakuna kitu wala hawaoni mtu aliyekuwa anamngojea. Bibi hakujibu kitu. Kama dakika mbili mbele akashuka kutoka kwenye farasi akazama tena ndani ya ngome. Mara hii akatoka na mwanamke mwembamba mrefu, akakwea naye farasi, wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Ajabu ni kwamba hata pale vijakazi walipokuwa wanatazama nyuma kuangalia ngome ile ya mishumaa hawakuiona tena, ilikuwa imefutika. Waliwasili nyumbani wakaandaa mazingira ya kazi na punde zoezi likaanza. Mungu si athumani, kila jambo likaenda kama lilivyokuwa limepangwa. Wakafanikiwa kutoa roho ya mfu ndani ya Sultana mkubwa. Samira, bibi akaita. Sultana mkubwa akafungua macho yake na kuitika. Sultana akafurahi sana. Hatimaye alikuwa ameshinda vita. Akamuuliza bibi ni nini angependa amfanyie kama zawadi ya kumtendea wema usiokuwa na kipimo chake. Bibi akamvuta kando na kumwambia ana ombi moja tu, nalo ni mjukuu wake kuwa mke mkubwa. Hapo Sultan akahisi mwili wake umekuwa baridi. Alizani pengine bibi huyo angeweza kuomba theluthi moja ya utawala wake na angelikuwa radhi kabisa kumpatia, ila hili swala lake lilikuwa gumu. Lakini atafanyaje na ingali alikuwa amejifunga na kinywa chake mwenyewe kwa kiapo cha kutimiza chochote kile? Akainamisha kichwa chake chini. Atakuwa anakaa hapa? Akauliza. Ndio, bibi akajibu. Atakuwa anakaa hapa? Akauliza. Ndio, akajibu bibi. Na mjukuu wangu atahamia kasirini. Sultani akasita kutoa maamuzi. Bibi akamsihi afanye upesi kwani anataka kumruhusu mgeni wake kutoka kwenye ngome ya mishumaa aende zake. Baada ya dakika 5 Sultani akarejea na bibi ndani ya chumba, wakateta kidogo na mara akaomba faragha na mkewe mkubwa. Akatumia fursa hiyo kumwelezea kwamba atamwacha hapo kwa sababu za kiusalama na maendeleo yake kiafya. Ila bi mkubwa akawa mwelevu kutambua kwamba kuna jambo halipo sawa, akamuuliza, unampeleka kasirini? Sultani akahisi ulimi mzito. Japo alijiumauma, bi mkubwa alimuelewa na hakutia neno. Macho yake yalikuwa ni mekundu, lakini mdomo wake haukuthubutu kufungua. Moyoni aliumia sana. Aligeuzia uso wake ukutani akajikunyata kana kwamba alikuwa anasikia baridi kali. Mumewe akamsihi asinyong'onyee, amefanya yoyote kama fadhila tu kwa kusaidiwa kwake. Lakini mke hakusema jambo. Sauti pekee iliyotoka kwake ilikuwa ni ya kupandisha mafua tu. Alijikunyata kwa kujihisi mpweke, mkosefu na asiyekuwa na msaada kwa mara ya kwanza tangu aolewe na Sultani. Alijiona ameshindwa na anashuhudia ngome yake ikianguka mbele ya macho yake. Sultani akaongozana na mke mdogo wakafunga safari kuelekea kasirini. Walisindikizwa na bibi ambaye aliishia njiani na kuwatakia heri katika maisha yao, akiwasihi wasimsahau, wakamkumbukia wakiwa katika shida pekee. Lakini pia akamkumbatia mjukuu wake na kumng'ata sikio. Fanya kama vile nilivyokuelekeza, usifanye makosa. Sultana mdogo akaitikia kwa kutikisa kichwa, kisha hao wakaenda zao. Bibi akawatizama mpaka alipokuwa ameishilia, kisha akamgeuza farasiwe na kurudi zake nyumbani kumkuta bi mkubwa. Vita yao walikuwa wameshinda, mioyo yao ilikuwa miepesi iliyokuwa imejawa na furaha. Saa 2 usiku, upande mwingine wa simulizi. Moto ulikuwa umewashwa sasa, ulikuwa umekoza Basi juu yake wakawa wameweka nyama walizokuwa wamepata kwa kutega wanyama wadogo wadogo kama vile sungura ambao walikuwa wamewatega majira ya jioni. Kando kando ya mto huo walikuwa wameuzunguka Malkia, Frafi, Seti, Zura na wale majitu wawili toka Adhet. Moto ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kuwapatia joto la kutosha dhidi ya baridi ya pepo iliyokuwa inapuliza. Kulikuwa kimya, makelele yalikuwa yanatoka kwa wadudu tu na moto ulikuwa umeshamili. Mkono wa Seti ulikuwa unageuza geuza nyama kuhakikisha haziungui. Walikuwa wanasikia njaa hata wakawa wanatamani wale nyama mbichi. Kwa siku nzima hawakutia lolote mdomoni zaidi ya kutembea tu. Hata ukimya wao ulikuwa umesababishwa na utupu wa matumbo yao, lakini zaidi ya hapo Malkia hakuwa nao kimawazo. Kichwani alikuwa anafikiria mambo kadhaa na si mengine bali kuhusu Goshen. Pengine mawazo yake haya yalimwokoa dhidi ya hisia za njaa. Zura akamtazama na kumshtua kwa kumsukuma kidogo. Nini unawaza hivyo wewe? Akamuuliza akimtazama mtoto wake mtundu aliyejifunza. Malkia akatabasamu na kumwambia si mambo makubwa hata. Bado Zura akampekenywa akitaka amueleze ni nini iko haswa. Malkia akashusha pumzi ndefu, halafu akamwambia Zura kwamba anawaza kuhusu wale walozi kule Goshen. Zura aseme kitu akanyoa mkono wa kushoto wa Malkia kisha akautazama akatikisa kichwa. Mkono ulikuwa umejawa na makovu ya kuchanjwa chanjwa hovyo hovyo. Akamuuliza, ni mara ngapi utakuwa ukifanya hivi? Malkia akatabasamu akaukwapua mkono wake na kuuficha. Mkono wako umekuwa rasmi sasa wa kujichanja chanja tu upate kwenda Goshen. Utakuwa ukifanya hivyo mpaka lini? Zura akamuuliza akimkazia macho. Hawezi kupambana na haja yake ya kwenda Goshen. Ni lazima aende huko. Kama haitoshi akabadili mada kwa kumwambia kwamba kama haitoshi akabadili mada na kumwambia mambo kadhaa aliyogundua huko karibuni. Mambo haya yakamwacha Zura kinywa wazi. Unasema kweli? Ndiyo, nyumba ya Roda kwa sasa hivi ndio imegeuka kuwa pango la walozi. Wanatumia mwili wa Roda kufanya mambo yao pasipogundulikana. Na hivi ninavyokuambia, wamepanga kumaliza mfalme. Sasa utafanyaje kumaliza mfalme? Maana yake ni kwamba kuweka imani mikononi mwa walozi. Zura akatamaki, ndio. Malkia akamjibu na kuongezea, natazamia namna ya kufanya hapa. Usiku uliopita nimeshindwa kufanya jambo kwa kuwa mfalme hakulala, nimjie njozini. Alikesha usiku mzima kusoma na kuandika makaratasi tu. Na usiku uje? Zura kauliza. Macho yake yalikuwa yanamaanisha alichokuwa anakisema. Malkia akamwambia kwamba bado hajajua kama inawezekanika akafanya hivyo. Basi Zura akamsihi sana afanye hivyo kwa ajili ya kuiokoa Goshen. Inabidi uende, lakini uniahidi itakuwa mara ya mwisho kwenda huko. Kabla Malkia hajasema kitu, Seta akawa amewashtua na kuambia kwamba chakula ki tayari, na kwa sababu walikuwa na njaa, basi hawakuweza kungoja, wakadaka upesi sana nyama na kuzitumbukizia mdomoni. Wakatafuna kwa dakika kadhaa kabla Zura hajamkumbushia Malkia juu alichokuwa amekiongea. Malkia akamwahidi kulifanyia kazi punde tu atakapomaliza kula. Na pasipo kupoteza muda akafanya kama alivyokuwa ameahidi, akapotea eneoni akaenda kujili ndani ya ngome ya mfalme. Kwa hatua za tahadhari akawa ametembea kuelekea chumbani kwa huyo mfalme. Kuzama ndani hakukuta mtu. Akajiuliza ni wapi atakapokuwa amekwenda. Akawaza pengine anakoga, lakini hakusikia maji, au pengine yuko nje akiendelea kazize. Kuhakikisha akatoka na kwenda kutazama kule mfalme aketipo akiwa anafanya shughuli zake. Ajabu napo pia hakumkuta mtu. Akapata hofu. Sasa hakuwa namna ziada zaidi ya kukagua jengo zima. Kwa hofu na tahadhari akinifu akawa ameanza kupekua jengo mahali kwa mahali. Miguu yake ilikuwa ikitembezwa sakafuni isisikike chochote kile kikipita nyuma yako. Akaribia kumaliza jengo lote ili pasipo kumwona mfalme. Hapa sasa moyo wake ukaanza kwenda mbio, kwani alikuwa anawaza mawazo mabaya. Pengine wale walozi walishakusha mkwapua. Akiwa amesimama na waza la kufanya, mara akajikuta akiwa anashikwa mkono na mara amezibwa mdomo na kuamrishwa nyamaze hivyo hivyo. Anapata hofu nzito. Akiwa amenywa hivyo na mikono ya kiume, sauti ikamuuliza yeye ni nani, ametokea wapi na pale anafanya nini. Kwa kweli Malkia alibanwa na hofu, akajua sasa mwisho wake umefika. Aliwaza mengi sana kichwani kwa wakati mmoja, akafikiria namna ya kujichoropoa, lakini hakuwa na mabavu ya kujichoropoa dhidi ya nguvu zilizokuwa zimemshikilia. Mwanaume kama amemkaba na kumvutia ndani ya chumba cha mfalme, kisha kama amefunga mlango. Malkia akamtazama usoni akagundua kumbe alikuwa ni Fares. Nimekuwa nikitegemea ujio wako hapa hivi karibuni, akasema mfalme akitabasamu, kisha akaketi na kumtazama Malkia kwa macho ya maulizo. Akamwambia bila shaka yeye ni Sandalus. Malkia akastaajabu sana, amejulikanaje? Lakini mfalme akamwambia yote ni kwa kuwa Amekuwa akisikia habari zake kila uchwao. Hakuna mtu atakayekuja Goshen asimtambue. Lakini niliambiwa umekufa. Niliambiwa haupo himayani hapa. Na wengine wakaniambia kwamba uko mbali huko kusikojulikana. Yote haya yanawezekanaje kwa wakati mmoja na wewe kuwa hapa? Malkia akamwambia Faresi hataweza kuelewa kwani ni kisa kirefu mno. Kwa sababu amekuwa akitazama na kulinda Goshen kwani ndipo nyumbani kwake hata akienda pande zipi za dunia. Faresi akataka kufahamu ni wapi alipo na anawezaje kufika ndani ya kasri ingali kuna walinzi kede kede huku na huko. Anawezaje kuingia ndani ili hali mlango umefungwa? Mfalme, siwezi kuzuiwa na kuta wala kufuli yoyote ile kutembelea sehemu yoyote ile ya Goshen. Malkia akajibu kwa kujiamini. Faresi akashusha pumzi ndefu na kumtizama mwanamke huyo vyema. Kichwani alikuwa na maswali mengi, lakini alianza kufadhaika kwa kukosa majibu mujarabu kutoka kwa Malkia. Akachakata na kuchuja maswali yake, akaamua kumuuliza swali kuu lililobeba dhamira. Nini kimekuleta hapa kwangu? Kukutahadharisha. Juu ya nini? Kabla Malkia hajasema kitu, maginga ya moto yakawa yameanza kufinya finya kana kwamba yalikuwa yanapitia shuruba ya upepo mkali sana. Wakatamaki. Wakasikia ardhi ikiwa inatetemeka na vitu vikawa vinaanguka. Wakajiuliza ni nini iko. Mara ghafla majinga ya moto yakazima, kukawa giza totoro. Mfalme akapapasa papasa akamuita Sandalus, lakini hakupata majibu yote. Muda si mrefu akasikia mlango wake ukiwa unagongwa kwa nguvu. Mara mlango ukavunjwa na wakaingia wanaume wawili wakiwa wamebebelea majinga ya moto. Wakapaza sauti kumuita mfalme. Walikuwa ni wanajeshi. Niko hapa. Faresi akametokelezea, lakini akaangaza huku na huko kumtafuta Malkia, hakumuona. Alitoa jinga moja la moto na kuangaza kila mahali ndani ya chumba. Hakumuona mfalme. Hakumuona Malkia. Akabakiwa na maswali kede kede kichwani. Wakati huo upande wa pili wa shilingi, amepotea. Alifoka bibi mdoza akipiga kofi la lawama. Alikuwa na wenzake wakiwa wanatazama chupa mithili ya chemli mezani. Ndani ya chupa hiyo kulikuwa kuna mwanga na taswira ya kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya ngome ya mfalme. Walikuwa wanamuona mfalme akiwa na walinzi wake wakiwa wanaangaza na kuangaza huku na kule. Chumba kilikuwa kimejawa na giza, na ni chupa ile ya chemli pekee na macho ya walozi hawa ndio alikuwa anaweza kungaza. Tulikuwa tumeshampata. Yaani hii ilikuwa ni tende jangwani. Akalalama mmoja akiwa anatikisa kichwa. Mwenzake akamshutumu. Ni wewe ndio ulipuliza kwa nguvu. Naye akamrudisha kwa kumuuliza. Na walivyokumtikisa kama kibuyu. Wakarushiana lawama kama watoto, kila mmoja akimlaumu mwenzake kwa kupoteza nafasi ile adhimu ya kumtia mikononi Malkia. Sasa wamekwisha potea na hata hawajui wapi anapoenda wala alipotokea. Walipoteza shughuli zao, wakawa wameulizana juu ya nini cha kufanya. Kwa muda wakawa wametafakari na kupendekeza kumalizana na mfalme kwa usiku huo, yaani wahakikishe kwamba kila jambo wanalimaliza. Huwezi jua Sandalus alikuwa amekuja kufanya nini hapa. Anaweza kumwepusha kwa kumtahadharisha, kitumbo kaingia mchanga, akasisitiza mmoja. Kwa pamoja akakubaliana kwamba usiku ulikuwa ni wa dhahabu kwao, hivyo basi waufanye ukawe heri. Wakaketi sasa kungojea tu muda mwafaka uwasili, wakati huo wakitazama chupa yao. Mfalme akalala. Wakamhesabia muda, walipolizika sasa atakuwa amelowea usingizini. Wakajivika majoho mekundu yenye kufeza kujishikiza, alafu wakashikana mikono na kuteta maneno ya kigeni, mara wakapotea. Ndani ya chumba kulikuwa kiza. Mfalme alikuwa mwenyewe tu juu ya kitanda kikubwa akiwa amejichanua kama ua la bustanini. Juu ya mwili wake alikuwa amefunika shuka kubwa zito la manyoya manyoya. Si kwamba kulikuwa kuna baridi kali, la hasha. Hali ya hewa ilikuwa ni ya kawaida tu. Na kwa watu wengine ambao wamezoea baridi ulikuwa ni wasaa wao kuweza kuyasahau kabisa mashuka na kujitutumua tu ndani ya nguo nyepesi nyepesi kabisa. Kulikuwa na ukimya wa kutosha kwa mtu kulala na kunogewa na usingizi. Kwa mbali, kama ungeweza kusikiliza kwa umakini basi ungegundua mfalme alikuwa anakoroma. Punde bibi walozi wakawa wametokea konani, wamefungua mikono yao wakiwa na angaza huku na kule kana kwamba walikuwa wanapungia umati mikono. Walipoona shwari wakawa wametoa kitabu chao ndani ya joho, alafu wakawa wamekiweka mezani na meza wakawa wameisogeza karibu na kitanda alipokuwa amelala mfalme. Upesi mmoja akafungua kurasa nambari 324, wakavuta pumzi na kuanza kusoma wote kwa pamoja, wakienda sawa kituo kwa kituo. Wakamaliza ukurasa wa kwanza, wakahamia ukurasa wa pili, kisha wa tatu, mpaka wakamaliza hiyo sura. Ajabu, hakukuwa na mabadiliko yoyote yale. Mwili wa mfalme ulikuwa umelala kama hapo awali. Wakatazamana na kuulizana kama kuna kitu ambacho hakijaenda sawa kuhakikisha, wakarudia tena zoezi lao. Sasa walikifanya kwa utaratibu na umakini mkubwa. Lakini bado matokeo yakawa yale yale. Hakuna kilichobadilika. Sasa hapa Walikubaliana kwamba kuna jambo halipo sawa. Tufanyeje? Mmoja akauliza. Turudie tena. Mara hii utaweka kiganja chako kwenye paji lake la uso. Walikubaliana. Wakarudia tena zoezi lao ambalo hapo awali halikuleta matunda yote zaidi ya mfadhaiko tu. Wakarudia tena zoezi lao ambalo bado halikuleta matunda yote yale zaidi ya mfadhaiko. Wakakata tamaa na kuondoka zao wakiwa wamejawa na maswali chungu nzima. Mahali pekee ambapo zoezi hilo haliwezi kufanya kazi ni endapo tu muhanga anayefanyiwa akiwa mlozi ama sio binadamu. Ina maana kwamba mfalme ni mlozi. Ina maana mfalme sio binadamu. Wakabaki kama mbweha aliyekuwa amepokonywa mnofu na mwewe. Hawakujua cha kufanya. Walikuwa wameganda kwa mawazo kwa muda usiojulikana. Mambo yalikuwa mazito asijue namna ya kuweza kuyamaliza. Wakajadili na kuamua kufanya utafiti kumhusu mfalme. Ilibidi wajue ametokea wapi, familia yake na yeye ni nani haswa. Njia pekee ya kufahamu yote ilikuwa ni kumtumia Roda kwa macho ya mapenzi. Hata mnanisha mfalme na mwisho wa siku watapata alichokuwa anakitaka. Tutafanyaje sasa tukigundua kwamba yeye ni mlozi? Akauliza kikongwe mmoja. Mwenzake akamung'unya kwanza lipsi zake akiwa anafikiria cha kujibu. Kisha akajibu, hakutakuwa na namna, itabidi tuende katika hiyo njia. Unasema? Mwenzake akatamaki. Kwa hiyo tutarudi tena Tanashe? Ndio, unajua fika dawa ipo kule. Ni lazima turudi kule kama kweli tukigundua kama mfalme ni mlozi kama sisi. Hapana, roho ya mmoja ikawa imesita kabisa. Alihofia mno kurudi Tanashe, alijiona kabisa ni kama anarejea kwenye mdomo wa simba waliokuwa wamemkwepa, lakini mwenziwe akamtoa hofu. Tuna mwili wa binadamu, nini kitakachotushindikana? Labda tutatoka na kuingia kama tunavyofanya chumbani. Japo kishingo upande akaridhia pasipo kupoteza muda, wakawa wamedhamiria kwamba patakapokucha waende kuonana na mfalme wakiwa wamejivika mwili wa Roda na wafanye kila walijualo kuupata ushindi. Basi bwana, upande mwingine wa simulizi, kama ulizani usiku ulikuwa umekoma basi umekosea. Bado kulikuwa na kiza kinene na kukiwa kimya. Kwa majira ya sasa tungesema kwamba ni mishale ya saa 9 kasoro za usiku. Wote walikuwa wamejilaza wakiuzingira moto ambao ulikuwa umefifia ukilinganisha na hapo awali, lakini Zuhura alikuwa bado yu macho akiugeuzia mwili wake juu akiwa anatazama anga na huku mawazo yake akiwa yanamsumbukia Malkia. Muda ukazidi kwenda sasa wala hakurudi. Na ambacho kimemkumba huko aliko. Japo hakuwa anajua, alikuwa anahisi kwamba kuna kitu hakipo sawa tu na nafsi yake. Alihisi Malkia si mzima. Ni heri akiwa fikirani akahisi kitu kizito kimedondoka kando yake na mara sauti ya mtu akikohoa kwa pupa. Basi haraka sana akageuka na kutazama kifuani, alikuwa anajawa na hofu kweli kweli. La haula, akamwona Malkia akiwa amejilaza, amechoka, anakohoa pasipo kupumzika. Akamfuata upesi na kuuliza nini kimemtokea, lakini Malkia hakuweza kumjibu mpaka pale alipokuwa amekoma kukohoa na kisha akavuta pumzi ya kutosha. Akamuuliza Zura namna gani ambavyo mambo yalikuwa yametokea kule Goshen alipokuwa anataka kumhabarisha mfalme juu ya Rozi. Punde akajikuta yupo kizani, pumzi imekuwa nzito, anaishiwa na nguvu. Wazi akatambua lilikuwa ni shambulio kutoka kwa wale vikongwe, kwani hawakutaka amhabarishe mfalme juu ya njama yao kwa haraka sana. Kwa kuwa alipoteza dhana yake ya kujichanja, akajing'ata apate damu ya kumruhusu kurudi pale. Zura alishangazwa sana na hiyo habari. Akamwonea huruma sana Malkia, lakini pia akajawa na hofu kuhusu Goshen. Ina maana walikuwa wanatarajia ujio wako? Akauliza Zura. Pasi na shaka. Hata na mfalme pia alikuwa anatarajia. Malkia akajibu. Kwa hiyo wote wanajua sasa hivi kama upo hai na kama upo hapa. Hapana, hawajafahamu nilipo, ila nafahamu kwamba niko hai. Zura akatulia kwa sekunde kadhaa akimtazama Malkia, akautazama mkono wake aliokuwa ameung'ata, akakabwa na donge la huruma, akatikisa kichwa chake na kumwambia Malkia, inabidi uache sasa, kwa hakika. Malkia akamtazama asiseme kitu. Zura akaendelea kumwasa kwamba yuko hatarini kwa sasa. Adui zake wameshajua kuhusu uwepo wake na hivyo basi watajipanga kumdhibiti ama kummaliza kabisa. Maadui? Maadui wangapi? Malkia akauliza. Alikuwa akiamini maadui zake ni walozi tu, ila Zura akamfungua macho kwa kumweleza kwamba hata mfalme ni adui yake. E bana, kivipi? Namna gani? Zura anajua kitu gani? Basi katika sehemu ya 4, msikilizaji, msimu wa pili mimi nitakuweko pale. Kutana na mimi nipate kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu Mkufu wa Malkia wa Goshen. Natumai una enjoy. Hakikisha umegonga like, umecomment, umeshare. Afu tuwe pamoja katika sehemu ya 4. Nikusimulia zaidi. Tukutane huko.
Karibu katika sehemu ya 4 msikilizaji ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mkufu wa Malkia wa Goshen. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Zura alikuwa pamoja na Malkia wakawa wanaongelea juu ya safari yake ya kwenda huko Goshen na kurudi, na alivyokuwa amekosa kukamatwa na wale walozi wawili kule ndani ya himaya ya Goshen. Inabidi uache sasa kwenda. Kwa hakika. Zura alikuwa anamwambia Malkia aache kwenda kule katika himaya ya Goshen. Malkia akamtizama asiseme kitu. Zura akaendelea kumhasa kwamba yu hatarini kwa sasa. Adui zake wameshajua kuhusu uwepo wake na hivyo basi watajipanga kumdhibiti ama kummaliza kabisa. Maadui? Maadui wangapi? Malkia akauliza. Alikuwa akiamini maadui zake walikuwa ni walozi tu, ila Zura akamfungua macho kwa kumweleza hata mfalme pia ni adui yake. Sasa kivipi mfalme awe adui yake? Tuende pamoja tutapata kujua kwa uzuri ndani ya sehemu ya 4, mtunzi akiwa ni Steve Moledi, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia simulizi hii. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Mkufu wa Malkia wa Goshen. Uongozi ni mtamu. Uongozi hulevya. Kiti cha mfalme hupambwa na nadili ya dhahabu. Ni kiti gari na chenye gharama sana. Ni kiti juu ya viti vyote vya nyumba zote. Sasa nani ambaye atataka kukiacha kwa wepesi namna hiyo? Zura akamshika mkono Malkia. Hata mfalme anahofia kiti chake. Wewe ni tishio kwake, tambua hilo. Habari zako anazo. Hafurahishwi kabisa na ushawishi wako ndani ya himaya. Atakumaliza hata kama ataonyesha tabasamu kwa sasa hivi. Mkono uliobebelea kisu waweza kufichwa nyuma ya mgongo. Baada ya Zura kusema hivyo, akawa amemwacha Malkia ayameze maneno yake. Yaligeukia upande wa kushoto kule apate kula, lakini Malkia akamuuliza, huyo ameenda wapi? Zura akatazama na kugundua jitu moja halikuwepo. Akastaajabu kwani hakukumbuka ni muda gani mtu alikuwa ametoka hapo ingali alikuwa macho. Akanyoka na kuketi kitako, akaangaza. Akawaza pengine mawazo aliyokuwa nayo yalimfanya asisikie kitu. Akamtazama Malkia na kumwambia hajui kitu, hajui jitu limeenda wapi. Basi haraka sana akawaamsha Seti na Frafi, wakawaambia habari hizo, wakaulizana na kuona kuna haja ya kufanya msako kumtafuta. Wakawasha majinga ya moto na kuanza msako. Jitu lile jingine lilokuwa lipo katika usingizi hakuwa anajua hata kinachoendelea. Alikuwa usingizini akiwa anakoroma kama mlevi. Wakina Malkia wakawa wametazama huku na huko, wakatembea kule na kule, hawakumuona mwenzao. Wakatembea kwa muda wa kama dakika 20 hivi, hawakufanikiwa kumuona. Sitakatoa angalizo, huenda watapotelea huko kadri watakavyokuwa wanazidi kwenda. Hivyo warudi wataendelea kesho jua likishachomoza. Hapana, Malkia akakataa. Kama yuko matatizoni huoni kama kesho tutakuwa tumeshachelewa. Tumtafute sasa hivi. Sitaweza nikapata usingizi nikalala. Basi wakaendelea kutafuta. Baadaye kidogo wakawa wamesikia kishindo, wakaangaza, hawakuona mtu. Lakini kabla hajapiga hatua zozote zile kusonga mbele, wakawa wamesikia sauti ya mtu akiwa anatafuna. Kwa ujasiri wakawa wamesonga kufuata sauti hiyo, na njiani wakawa wameona vipande vipande vya mwili wa mnyama kama vile miguu na kichwa kusonga mbele. Kusonga mbele wakamkuta mtu aliyekuwa anamtafuta. Alikuwa ameketi akiwa anamla mnyama mithili ya swala, akiwa mbichi atiririkaye damu. Wakamwambia kwamba amekuwa akimtafuta kwa aliondoka pasipo kuaga. Akajitetea kwamba alikuwa ameenda kutafuta chakula kwani hakulizika na tumbo lilikuwa linamuuma sana njaa. Basi wasipoteze muda akamtaka afungashe warejee. Jitu lile lilikuwa limesomba nyama zake na wakawa wamefunga safari wakiwa wanatembea upesi kufika mahali walipokuwepo. Wakastaajabu kutokumkuta yule aliyekuwa amewacha amelala. Mungu wangu. Malkia akashika kichwa. Walichoka lakini wasingeweza kulala, ilibidi naye huyo pia wamtafute wapi alipokuwa ameelekea. Walihofia usalama wake, wapi alipo na nini ambacho atakuwa anakifanya. Je, naye atakuwa ameenda kutafuta chakula kama mwenzake? Yaani hakushiba? Seti akakataa. Alikuwa ameshiba. Alimpatia kipande cha nyama akasema kwamba hataweza hata kutafuna. Sasa basi kaenda wapi usiku wote huo? Wakaanza kusaka huku na kule, wakiangaza chini alama za miguu, wakaenda mbali sana. Hata wakaanza kutumia jina la mtu huyo kumsaka, wakimuita huku na kule, wakisahau ya kwamba walikuwa wamekatazwa kuitana majina wakiwa kwa safarini. Na basi punde kifupi wakawa wameanza kusikia sauti za watu kwa mbali masikioni mwao. Sauti hizo zilikuwa ni za mwangu wa zile sauti walizokuwa wanaita.
Wakatazama huku na huko, wakatazama sauti hizo zilikuwa zinatokea wapi, hawakuona mtu yeyote yule. Hapo Malkia akakumbuka onyo lile alikuwa amepewa na mamake na Frafi. Upesi aliwakataza wenzie kuita majina, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Bado zile sauti zilikuwa zinasikika za kwao zikaendelea kululuma na kuwaogopesha, lakini zaidi ya hapo ilikuwa ni kheri, kwani hawakulizika na lolote lile. Shida ikawa ni kwa yule ambaye alikuwa anaitwa, akiwa yuko mbali kabisa na ulimwengu wa wenzake, na pengine akiwa hajui kwa nini na kivipi yuko huko, akawa anaendeshwa kama toroli bovu. Macho yake yalikuwa yamepanda juu mithili ya mtu aliyekuwa amelewa madawa. Miguu yake ilikuwa inatembea kwa kuburuzwa. Mdomo wake ulikuwa uko wazi, mikono yake ilikuwa imelegea kana kwamba amepooza. Masikioni mwake alikuwa anasikia sauti ya kike ikimuita jina, na hakuwa na nafasi ya kukataa sauti hiyo. Mwili ulikuwa umekubali, akili haikuwepo. Kwa takriban dakika 10 na akawa anatembea tu, na mwisho akawa amekaribia shimo la tewa, shimo lenye mdomo mkubwa sana kama kinywa cha mamba, shimo jeusi linalomeza watu, shimo lisilokuwa na kikomo. Na kadri lilivyokuwa linazidi kusogelea shimo hilo, basi na ile sauti iliyokuwa inamuita ikawa inazidi kuroana utamu. Kwa sauti ya kinubi ikawa inaita. Jitu lilikuwa limefanya kama mtoto sasa likawa limebakiza hatua chache tu kudumbukia shimoni. Halikusikia chochote kile masikio yake, bali sauti ya kumuita, sauti ya kumuitia shimoni. Lakini ghafla, hey! Sauti ya kiume ikaita nyuma yake. Hey, simama, simama! Wala hata hakusikia. Sasa akawa amebakiza hatua moja tu azame shimoni. Huku nyuma yake kukavuma vishindo vikubwa vikiwa vinakuja upesi, na mara mtu akamrukia na kumwangushia pembeni. Alikuwa ni Seti, lakini kumwokoa jitu hilo kukamtia hatiani. Akaserereka na kuzamisha mwili wake ndani ya shimo. Akabakiza mikono tu akiwa ananing'inia katika kingo za shimo. Kama si haraka wenzake kumwahi, basi alikuwa anazama. Walifanikiwa kumdaka mikono na kumvuta kwa nguvu, lakini hawakufua dafu. Seti alikuwa anavutwa shimoni pia. Mikono meupe ikajitokeza kwenye kuta za shimo ikakamata miguu na kumvutia ndani kwa nguvu. Seti akajitahidi kujichoropoa miguu yake kwa nguvu, lakini kazi ikawa kinyume na alivyokuwa anafikiria. Hakuweza kuishinda nguvu mikono ile. Basi ikawa ni vuta ni kuvute kila upande uking'ang'ania mwili wa Seti. Ni bahati tu wakati zoezi lilikuwa linaendelea, lile jitu lilikuwa limeokolewa na Seti likarejea fahamuni, likahema mafundo makubwa makubwa kana kwamba lilikuwa limetoka kunusulika kuzama na maji. Lilipokuwa limetazama kando ndipo likawa limeona wenzake wanang'ang'ana, basi upesi likamuongezea nguvu Seti na kumvuta, wakafanikiwa. Wote wakawa wamejilaza pembeni wakihema kwa shughuli pevu. Walifanikiwa kumkomboa Seti, lakini alikuwa amejeruhiwa miguuni na kucha za mikono ya watu wa shimoni, hivyo hakuweza kusimama wala kutembea. Wenziwe walimbeba na kurejea kule walipokuwa wako mwanzoni, wakauwasha na kuketi kumganga Seti. Yale majitu mawili yakitafuna majani ambayo alikuwa ameyachuma kwenye miti kadhaa na kisha kumwekea kwenye majeraha. Ulifikaje kule? Malkia akamuuliza yule jitu aliyekuwa amemkomboa. Jinale aliitwa Gaut. Kwa msaada wa kulimani kutoka kwa Seti wakawa wanawasiliana. Alisema wakati amelala alisikia kishindo cha mtu akiwa anakimbia kumzunguka. Alikurupuka na kutazama, akajikuta yeye mwenyewe. Na kwa mbali alipoangaza akamwona mtu akiishia kukimbia. Seti alikalimani maneno ya jitu. Ulifanikiwa kumtambua mtu huyo alipoelekea? Malkia akauliza. Jitu likatikisa kichwa likijibu, huku Seti akiwa anakalimani. Japo nilimkimbiza nikisema kama anaweza kuwa ni miongoni mwetu, sikufanikiwa kumuona. Kila nilipokuwa nakimbia akawa anafichwa na miti, akamezwa na miti. Zaidi nikajikuta tu nikiwa napotelea ndani ya msitu nisijue hata wapi na kuelekea. Simulizi hiyo ikatetemesha mioyo yao. Mule msituni hawakuwa wenyewe, na kwa sababu kwa matendo waliokuwa wanajifunza kwamba hawakutakiwa kabisa kuachana hata mara moja. Kesho tutaumaliza msitu endapo kama tutatembea kwa zaidi ya masaa 8 pasipo kupumzika. Na baada ya hapo tutaingia kwenye jangwa la Madekitaumu kabla ya kwenda kukutana na bahari, alisema Seti akiwa anatoa ramani ya mwenendo wao. Na je, kuna cha kutarajia huko? Zura akauliza upesi sana. Watu wote wakawa wanamtizama Seti kwa jicho la shauku sana. Seti akapandisha mabega na kusema, pengine yapo ya kutarajia, kwa kuwa jina la jangwa hilo humaanisha kifo mezani. Sidhani kama jina hili lilikuwa limewekwa pale kwa bahati mbaya. Moto ukaendelea kuwaka na kuwaka, hakukuwa na mtu mwenye dalili ya kulala tena usingizi. Twende upande mwingine wa simulizi yetu. Kila kitu kipo sawa? Akauliza kikongwe. Mwenzake ametikisa kichwa pasipo kutia neno, lakini uso wake haukuwa wenye furaha. Juu ya kitanda kulikuwa kuna kifurushi kikubwa cheusi. Wenyewe walikuwa wamevalia mashela meusi mikononi mwao, wakawa wamefunikwa na gloves za nyavu.
Hatuna namna, lazima tufanye hivi. Akaendelea kusema kikongwe wa kwanza akifungua mdomo. Lazima turudi Tanashe. Twende kule tukachote dawa za kuja kumaliza kazi. Umeona mwenyewe jinsi mambo yalivyogoma hapa. Mwenzake akamtazama akiwa kimya kwa muda kidogo, alafu akamwambia, hili sio chaguo jema. Baada ya hapo hakusema tena kitu, akawa amezama ndani ya mwili wa Roda na safari ya kwenda Tanashe ikaanza. Ilikuwa ni majira ya saa 10 ya usiku. Huko nje hakuonekanika mtu akilandalanda, bali hali ya ukimya ikawa mkubwa sana. Kwa mtu wa kawaida angeliogopa, angelitembea kwa kutazama nyuma kila saa. Walozi hao pasipokuwa na tembe ya hofu wakakamata safari wakijongea kwenda mpakani mwa Goshen na Tanashe. Japo miili yao bado ilikuwa iko ndani ya Goshen, akili zao zilishafika Tanashe wakiwa na wazo watakaotarajia huko. Lakini wakiwa wamekaribia mpakani wakawa wamegundua kwamba hawakuwa wenyewe katika safari. Kuna watu ambao walikuwa wakiwasindikiza, na watu hao si wengine bali wanajeshi ambao walikuwa wamewekwa na yule afisa usalama Bwana Arfa baada ya shuku za hapa na pale. Wanajeshi hao walikuwa huko kazini wakitimiza maagizo ya kufuatilia kila jambo la tukimbilie Tanashe. Kikongwe mmoja akawa amesema ndani ya Roda, lakini mwenzake akapinga hiyo hoja. Endapo kama wakiwacha wanajeshi hawa hai, basi habari zao zitasambaa na hata watakaporudi Gosheni mbivu na mbichi zitakuwa bayana. Kwa hiyo inabidi tuwaue, hataki kubaki hata mmoja wao. Basi kufumba na kufumbua, vikongwe wakawa wametoka ndani ya mwili wa Roda kimeujiza. Haraka wakawa wametapakana kuwakamata wanaume watano ambao walikuwa wamebeba silaha zao. Wakawaviringita na kuwanyofoa kabisa uhai wao mara moja. Kisha wakaendelea na safari zao kwenda Tanashe. Baadaye jua lilipokuwa limechomoza, watu wakawa wamezingira miili ile, wanajeshi wakiwa wamestaajabu. Habari zikasambaa ndani ya himaya nzima. Muda si mrefu wakafika wanajeshi wengine kuja kuchukua miili ya wenzao. Kitendawili kilikuwa ni nani ambaye alikuwa amehusika na wale wanajeshi kuwaua, na akafanya hayo kwa madhumuni gani? Wakapembua mazingira ya tukio, wakagundua hakukuwa na mabaki yote ya kumuonesha muuaji, si alama za miguu wala nini. Hakuna kilichoachwa. Muda kidogo Arfani mkuu wa majeshi akawa amewasili eneoni kuja kuhakiki taarifa alizopata. Alikuwa mchovu na uso wake ulikuwa ni mweusi kwa mbali, kiafya hakuwa sawa. Alikuwa anakohoa mara kwa mara. Macho yake yalikuwa yamejificha na shingo yake ilikuwa na alama ya mikwaruzo na mgandamizo. Akatazama miili ya wanajeshi wake kisha akawa amesoja na kutikisa kichwa. Akaamuru itolewe pale ikahifadhiwe, kisha akiwa ameongozana na wanajeshi wa 4 akaelekea mpaka nyumbani kwa Roda. Baada ya kugonga kwa muda pasipo majibu, wakawa wamechukua hatua ya kuvunja mlango, wakasaka nyumba nzima wasifanikiwe kumwona Roda popote pale. Hapo Alan akawa ametengeneza makisio kichwani, moja kwa moja akaenda kuonana na mfalme, wakapata chai pamoja mezani. Akamuuliza mfalme juu ya makisio yake. Roda ameenda Tanashe. Akafungua mjadala kwa kauli hiyo, mfalme akamkabidhi macho na masikio yake ili apate kusikia. Tanashe? Ndio, ameenda huko. Inaweza kuwa ajabu lakini ndio kweli. Askari wangu niliweka kumtazama kila nyendo zake, wamekutwa mpakani mwa Tanashe wakiwa wamekufa. Wamefikaje huko? Wakiwa wanamfuatilia Roda pasi na shaka. Na hivi tunavyoongea, Roda nyumbani kwake hayupo. Maneno hayo yakajenga jumba la ukweli ndani ya kichwa cha mfalme. Aliacha hata kunywa chai akawa anasikiliza na kutafakari. Unadhani atakuwa ameenda kufanya nini huko? Mfalme akauliza. Sijajua. Arfan akabinua mdomo. Ila chochote atakachokuwa ameenda kukifanya huko hakitakuwa na nia njema kwetu. Basi mfalme akaagiza punde tu Roda atakapokuwa ameonekanika atiwe nguvuni na aletwe kwake haraka sana iwezekanavyo. Arfa akapokea maagizo hayo kwa heshima zote. Mbali na hayo, nini shida Arfani? Haupo sawa? Kuna jambo lolote lile? Mfalme akauliza baada ya kumtazama na kumkagua Arfani vyema. Sasa alianza kula na kunywa. Hamna shida mkuu. Arfani akawa ameficha. Macho yake yalikwepa kumtazama mfalme. Hapana, kuna shida. Mfalme akasisitiza. Unaonekana dhaifu, kipi kinakutatiza? Arfani akalazimika kuelezea kwamba alikabwa usiku wa kuamkia jana yake. Hakumuona mtu aliyekuwa amemfanyia hivyo, na kama isingelikuwa askari wake kuwahi kuingia ndani, basi angelikufa. Mikono yake ilikuwa ni migumu na mizito kama chuma, haikujalisha ni kwa namna gani nilikuwa napambana. Nilikuwa mdhaifu mno. Nilikuwa nimeelemewa hata na mikono na miguu yangu pia. Akaeleza Arfani. Na tangu hapo sijapata kurejea kwenye hali yangu. Napata shida kuongea, kumeza na hata kugeuza shingo. Najihisi mchovu sana. Usiku kwangu umekuwa ni wa kipekee. Mfalme akamuuliza kama alikuwa ameacha mlango wazi na pengine mtu alikuwa amefanya tukio hilo alikuwa ameacha alama yote ile.
Arfani akakanusha yote hayo, kitu ambacho kilitengeneza kitendawili miongoni. Lakini nina mashaka ya dhati na Roda, akamalizia Arfani. Mfalme akapaliwa. Tuna upande mwingine wa simulizi, jua lilikuwa linaelekea kufutika kwenye uso wa dunia, lilikuwa jekundu zaidi ya nadhaifu. Njia za kila pande zilikuwa zimetawaliwa na wakulima na wafugaji wakiwa wanarejea kwenye makazi yao. Lakini miongoni mwa watu hao alikuwepo Fanti. Alikuwa anakazana kutembea akiwa na hema kama mbwa, na hata anapoenda bado ni parefu. Akarusha mikono yake na miguu yake kana kwamba yupo kwenye gwaride. Baada ya kitambo kidogo alikuwa amewasili mbele ya nyumba ya kina Roboth. Akapaza sauti kubisha hodi. Punde akatoka mamake na kumjulia hali. Samahani, naweza nikamwona dadangu? Fanti akaomba, mama akamwambia kwamba Tatiana ametoka kwenda kuteka maji, hivyo amngojee kwa muda kidogo. Bahati kabla hajakatisha maongezi Tatiana akawa ameonekanika akiwa anakuja, ndoo ya maji ikiwa iko kichwani. Basi haraka Fanti akamwona dada yake na kumtua ndoo, kisha wakapata muda wa kuteta wakiwa wenyewe. Maisha gani hayo umeyachagua Tati? Ona jinsi ulivyovaa. Unafanya kazi kama punda. Tatiana aligafirika sana, akamtaka kaka aondoke kama hicho ndicho kilichomleta. Fanti akaomba msamaha na kumweleza dhamira ya ujio wake pale. Nimekuja kukuomba urudi nyumbani, tunakumbuka sana. Tatiana akatikisa kichwa akimtizama Fanti ndani ya macho yake. Siwezi Fanti. Siwezi kwenda kukaa chini ya paa moja na wauaji. Siwezi kabisa. Hapana, Fanti akamkatisha. Waliomuua Robothi sio baba wala mama. Hawahusiki kabisa. Nini unaongea wewe Fanti? Tatiana akamkaribia. Ni akina nani ambao walikuwa wanamchukia Robothi mbali na mama na baba? Asiwezi jua ila na kuhakikisha kabisa sio wao waliohusika. Nikiamini kwa dhati mikono yao ndio ambayo imemaliza Robothi mpaka usiku wa jana nilipokuwa nimesikia wakiwa wanagombana chumbani. Wakigombana? Ndio. Jana alikuwa kuna ugomvi mkubwa sana. Baba alikuwa anamshutumu mama kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anahusika na mauaji ya Robothi. Yeye alikuwa anataka wamalize hayo mambo kidiplomasia tu kinyume na mama. Kwa hiyo mama ndo kamua Robothi? Asizani, Fanta kajibu. Baba alipoondoka mama alilia sana mpaka muda unaokuja hapa mama hajapata kula tangu jana. Amekuwa akilaani sana na akilaumu. Kama angelikuwa amelitenda hilo asingelikuwa kwenye hiyo hali. Kukawa kimya, Tatiana kazama kwa kina kwenye dimbwi la mafikirio. Upande mwingine, baadaye kwenye majira ya usiku wa saa 3, endapo kama ungetumia majira ya sasa, Tatiana akashuka mbele ya geti la hekalu la mfalme. Alikuwa amevalia gauni jeusi alilokuwa amepewa na mama yake na Robothi. Alikuwa limemkaa vyema, ila angalau lilikuwa limemstiri na kupunguza maswali kutoka walinzi. Mwambie mfalme Tatiana amekuja kumuona. Akasema kujiamini, kisha akawa amesimama kungoja. Baada ya muda mfupi akaruhusiwa kuingia ndani, akasindikizwa na mwanajeshi mmoja. Akaelekezwa na pakukaa. Akiwa amekaa hapo, akatoa kisu nyuma ya mgongo wake, akakiweka kwenye mkono wake wa kuume, kisha akamekifichama chini ya meza. Punde mfalme akaja na kumjulia hali akitabasamu. Hello mrembo, umenikumbuka? Tatiana hakujibu bali akawa anamtazama mfalme kwa macho makali mekundu. Mfalme akafika na upesa akamuuliza nini kinamsibu kuwa katika hali kama ile. Tatiana hakujibu. Hakuwa amekuja hapo kuongea bali kutenda. Alikuwa amekuja hapo kutimiza mauaji na sio kitu kingine, kumuua mfalme wa Goshen. Hakujali wala kujisumbua kabisa juu ya nini ambacho kitakachotokea baada ya kufanya hilo. Alichojali yeye ni kutimiza tu adhima yake. Hata kama akinyongwa basi nafsi yake itakuwa nyepesi. Atakuwa ametua mzigo, atakuwa amelipiza kisasi kwa ajili ya Roboth. Tafadhali Tatiana, usifanye hivyo. Tafadhali sana. Sauti ya mamake na Roboth ikawa imemlilia masikioni. Ni muda kidogo tu hapo nyuma mama huyo alikuwa anamkabidhi gauni lake binti huyo pasipo kudhani kama anaenda kutekeleza mauaji. Akamkabidhi akidhania kwamba anaenda kusalimu ama kuonana na marafiki. Lakini mawazo yake hayo yaligeuka punde alipomwona Tatiana akiwa anachomoa kisu jikoni. Kwa uoga kama kumbatia mlango akamuuliza, "Unapeleka wapi hicho kisu?" Mikono yake ilikuwa inatetemeka, alihisi miguu yake haina mifupa kwa kukosa nguvu. Tatiana hakusema maneno zaidi ya haya, naenda kuilaza salama nafsi ya mpenzi wangu. Maroboti akalia kwa kumzuia na kumwomba sana, lakini wingu jeusi la chuki lilikuwa limeshamvaa Tatiana. Alihisi jabali hilo shingoni mwake limemziba koo, likamsugua. Atalitoa endapo tu kama atatimiza haja yake. Hivyo akaendaze. Tatiana, Tatiana, mfalme aliita akiketi. Kuna shida gani mama? Hebu niambie nini kinakutatiza? Sasa Tatiana alikuwa anavuja machozi akasaga meno. Ile fursa ambayo alikuwa anaingojea ilikuwa imeshawasili. Mfalme yuko karibu naye tayari kwa ajili ya kumaliza. Moyo wake ukaanza kwenda mbio, gim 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 gim. Hakuona tena ukarimu kwenye uso wa mfalme wala utu wake.
Haraka sana akanyoka upesi akautupa mkono wa kuume uliokumbeba kisu kwenda kifuani kwa mfalme. Tap, mfalme akaunyaka mkono huo. Lakini tayari ncha ya kisu ilikuwa imeshazama kidogo kutia kovu mbavuni. Mfalme akalalama kwa maumivu. Upesi wanajeshi wakawasili na kumkamata Tatiana. Nitakuua tu. Nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe. Nitakuua muuaji mkubwa wewe. Tatiana akawa analopoka tu akawa anatolewa na kupelekwa hospitali. Alikuwa anaongea kwa pupa na kwa hasira. Hakutathmini aliyokuwa ananena. Anadhani atapata wapi tena nafasi ya kumaliza mfalme? Pengine angeanza kulilia uhai wake tayari. Upesi mfalme akagangwa jeraha lake, akatiliwa dawa na kupachuka plasta hapo jerahani. Lakini ajabu ni kwamba mfalme hakutokwa na damu. Kile kisu alicho kama kitumia Tatiana bado kilikuwa ni cheupe pe, hata hakikunuka damu nchani. Mfalme akiwa amejilaza kitandani kifua wazi, akatizama kisu hicho akiwa anamfikiria Tatiana. Kuanzia namna alivyokuwa amemtia machoni, akamwona akiwa na macho machovu mekundu yaliyovimba, nguo zilikuwa zimemzidi na mdomo usiotaka kuongea. Akatambua mambo matatu. Mosi, Tatiana alikuwa amelia mno hapa karibuni kiasi cha kuvimba macho. Pili, ana hasira gubu linalomtafuna kiasi cha kwamba anataka mpaka kuua. Tatu, hayupo kwenye mazingira mazuri, ama pengine amejitenga na mazingira yake. Kuvaa nguo kama ile akiwa anakuja kumtembelea mfalme kama mchumba haikuwa kitu cha kawaida. Kwa muda kama dakika 20 hivi macho yake yalikuwa hapo kwenye kisu, lakini fikra zake zilikuwa ziko mbali sana. Arusha pumzi ndefu kisha akamweka kisu pembeni. Punde akawa ameingia mwanajeshi wake, akapiga magoti akasujudu akiomba mfalme ambakizie uhai wake tu na hatarudia tena kufanya uzembe. Hatukumkagua kwa kutokuwa na mashaka naye. Hatukutegemea kama anaweza kufanya jambo kama hilo kutokana na mahusiano baina yenu, akalia. Mahusiano gani? Mfalme akauliza, lakini kabla mwanajeshi hajajibu, mfalme akamtaka asimame na kusahau yaliyopita. Nenda kamwambie Fanisi wa jela na mateso asimguse huyo binti, nitakuja kuongea naye mwenyewe. Akatoa agizo. Mwanajeshi yule akawa amepokea na kwenda zake upesi. Nimefanya kosa gani? Huoni kikuwa umedhulumu nafsi yangu kwa kunitoa uhai pasipo kujua kisa? Akasema mfalme baada ya kunywa mafunda mawili ya mvinyo. Macho yake yalikuwa anamtizama Tatiana kwa uangalifu mno na akimsoma kwa ustadi. Sasa Tatiana alikuwa ameshaveshwa nguo maridadi, akiwa anaonekana kupata maji mwilini, aling'ana nywele zake zikiwa na mabaki ya matone ya maji. Lakini bado hakutaka kuongea jambo, bado moyo wake ulikuwa ni mgumu. Alimtazama mfalme kwa macho ya kizandi na wala hata hakuwa na hamu ya kutia mdomoni kile ambacho kimewekwa mezani. Mfalme asiwe na papala wala hata kumezwa na hasira, akaongea naye japo alinena mwenyewe kwa muda mrefu, kwani Tatiana hakutaka kabisa kumsemesha. Mfalme akataka haswa kujua nini kimemsibu binti huyo. Hakutaka kumhukumu kipofu. Aliamini kuna jambo lipo nyuma ya mkono wake. Baada ya kuvuta subira kwa muda, Tatiana akawa ameanza kumwaga machozi, kupaliwa na mafua ya kilio na kuwa mdhaifu. Akaanza kumshtumu mfalme kwa kumua kipenzi chake. Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Akalia. Mbona nilikubali kuwa na wewe? Mfalme akastaajabu, akakanusha kwa nguvu zake zote hakuhusika hata kidogo na mauaji hayo. Hana mkono wake kwenye hilo swala na hata ukucha wake. Na kwa kuweka bayana zaidi akamwambia Tatiana kwamba alimweka mtu wake awe anamtazama na kumfuatilia, lakini mwisho akafariki kwa sumu, na mpaka sasa hivi hakujua sumu hiyo alipewa na nani na kwa nini. Kwa hisia kali akamwelezea Tatiana namna gani mtumishi wake huyu alivyokuwa ameteseka kabla ya kifo chake na hata maiti yake kutengwa kiasi cha kutumia nguvu za mamlaka yake kulazimisha azikwe. Habari hizo zikawa zimemkumbusha Tatiana juu ya Robothi. Aliona maelezo yote ya mtumishi huyo ndio yale yale iliyotokea kwa Robothi, akatamaki, lakini inawezekanaje? Baada ya kumwambia hizo habari mfalme, basi kesho yake mfalme akadamka na kwenda kwa kina Robothi, akaamuru mwili wa Robothi ufukuliwe na kufanyia uchunguzi. Hakwenda mbali, uchunguzi ukafanyika na kupata matokeo. Robert alikuwa amelishwa sumu ile ile iliyokumaliza mtumishi wake. Akashusha pumzi ndefu. Alikuwa amechanganyikiwa kiwaza, ina maana kwamba muuaji wa yule mtumishi wake ndiye muuaji wa Robothi. Ana haja gani na kufanya hivyo? Akawateua wanajeshi wake wanne wafuatilie hilo jambo, wapeleleze kumjua muuaji na wamlete mbele yake haraka sana iwezekanavyo. Ndani ya majuma matatu natarajia mtakuwa na majibu ya kueleweka. Akawa pia na jukumu la kufuatilia nyendo za Tatiana, kwani kwa sasa hivi hakuna mtu wa kufanya hivyo. Mtaendeleza kila kitu kinachoendelea. Kwa sasa hivi hayupo sawa, anaweza kufanya tukio lolote ile baada ya kujizuru.
Hivyo jicho la karibu linahitajika. Baada ya kupewa maelekezo, basi wanaume wakaenda zao kutekeleza maagizo yaliyokuwa wamepewa. Na kwa wakati huo Tatiana akafunga safari kutoka nyumbani kwa kina Robothi mpaka nyumbani kwao. Alikuwa bado amevalia gauni lake jeusi, hakuwa na furaha usoni na ndani. Farasi alikuwa anatembea taratibu sana, mwendo wa ndani ya muda. Macho yake yalikuwa yako mekundu na yenye maji kwa mbali, pua zake zilikuwa nyekundu. Yake ikamkarimu, wakamwambia kwamba walikuwa wamemkumbuka sana kwa muda wote huo ambao hakuwepo, wanampenda na wamefurahi sana kurudi kwake. Mama yako alikuwa halali, chakula kilikuwa kipiti kooni wala kutulia tumboni. Tulikuwa tukiishi kwa hofu sana mwanangu, akasema Melkizedek. Wakala kama familia kufurahia umoja wao kuhusu Robothi, wazazi wakashtuka. Wakahofia pengine mtu ameshaharibu mambo huko, na masikio yao yote yakawa yametekwa na kinywa cha Tatiana. Lakini wakaja kufahamu habari ilikuwa ni tofauti kabisa, na hata mfalme hakuhusika na mauaji ya Roboth. Bali na hapo hata mtumishi wake aliuawa kwa namna ya kufanana na Roboth. Hili swala sasa limekuwa ni kitendawili kikubwa sana. Akastaajabu Melkizedek. Nani sasa ambaye amehusika na mauaji hayo ya kutisha? Na haja yake ni nini hasa? Hakukuwa na mtu mwenye majibu, na kadri lilivyokuwa linazidi kuwa linaulizwa ndivyo likawa linafanya jambo hilo lionekanike kubwa kupita kiasi. Wakamaliza kula na kabla hajatawanyika wakawa wamesikia hodi kutoka mlangoni. Walikuwa ni Oragon na Ottoman wakiwa wamefika hapo na farasi wawili wanaovuta mkokoteni. Melkizedek akanyanyuka na kwenda nje akiacha familia yake mezani. Akina nani hao? Tatiana kauliza akijaribu kuangaza dirishani. Huwajui, ni watoto wa yule mzee. Fanti akamjibu dadaye. Tatiana asiulize tena, akawa ameshajua yule mzee ni nani anayekuwa anaongelewa hapo, mzee wa baraza. Kuna masanduku waga wanayaleta hapa nyumbani kila baada ya siku tatu. Fanti akaendelea kuongeza taarifa. Majira yao ilikuwa ni usiku kama hivi. Sijui nini ambacho wanaletaga hapa la. Fanti, mama akaita kumkatiza. Ng'ata ulimi wako. Akamwagiza akimtazama kwa macho dhalili. Tatiana alikabwa na dukuduku lakini akalifinyia kifuani. Akatambua kuna jambo ambalo limefichwa na hatakiwi kulijua. Akapanga kuutenga muda na Fanti ili apate kumueleza anayoyafahamu. Akatazama tena nje kama ameona babake akiwa anaendelea kuongea na Oragon pamoja na Ottoman. Walikuwa wamesimama kwa umbali kiasi kwamba huwezi kuwasikia akiwa anaongelea nini. Ila kama itambua kwamba babake alikuwa anamsisitizia jambo kwa vijana wale, waganafanya hivyo pindi akiwa na hasira wakiwa wamekwazwa na jambo. Akatamani kulijua jambo gani hilo, basi akajikuta akiwa anatizama sana dirishani. Tatiana, mama kamuita. Akamwagiza akamletea maji ya kunywa. Tatiana akanyanyuka na kwenda jikoni. Hivi ndio unawaambia watu huko nje, si ndio? Kama unavyomwambia Tatiana? Mama akamuuliza Fanti. Hapana ma. Na ufunge bakuli lako hivyo hivyo. Sawa? Mama akatoa macho. Sawa. Fanti akamtazama mamaye kana kwamba alikuwa ni mtoto aliyekuwa amedokoa nyama na kuificha shavuni. Macho yake akatazama chini. Kabla hajajibu Tatiana akawa ameshafika na maji yake mkononi. Aliweka mezani na kabla hajaketa akatazama nje, hakumuona babake wala watu wale ambao walikuwa wanaongea nao. Punde alipoketa akamwona babake akiwa anaingia ndani. Alikuwa amekunja ndita kweli kweli. Hakuongea na mtu, alikuwa anarusha miguu yake kwa nguvu kunyokea chumbani. Hakuna mtu ambaye alikuwa amesema kitu. Hakuna aliyesema kitu, ni kama vile walikuwa wanategeana nani aanze. Walitazama kwa wizi na punde mama kaamka. Tatiana, ukapumzike sasa. Tutaongea zaidi kesho. Mama kaaga. Aliaga kwa namna hiyo. Kisha kama mtazama Fanti, kisha kaenda zake pia. Isichukue muda Fanti kama nyanyuka akitaka kwenda, Tatiana kama muita na kumtaka akae kwanza watete kidogo. Mbona haraka hivyo na usingizi? Akauliza Tatiana akiwa na tabasamu kwa mbali. Macho yake mekundu yalikuwa yamejawa na bashishi la ufahamu. Fanti akawa anajua ni dada yake anataka, akamtazama kwa kumsusa na kuigiza kwamba amechoka. Naomba nikalale tafadhali, akasema, akaenda zake. Tatiana hakuamini macho yake, akamshuhudia akiwa anapotelea. Akashangaa familia ile imekumbwa na nini. Akatazama nje, hakukuwa na mtu mbali na walinzi kule getini. Akaangaza angaza kama ataona jambo, hakufanikiwa. Akanyanyuka zake na kwenda chumbani. Lakini kuna jambo hapa, alikiri, ila akawa ameona kwamba ule haukuwa muda sahihi wa kujihangaisha na chochote kile. Mengi na makubwa sana. Alikuwa anahitaji kupumzika sasa. Aliburuza miguu yake na kwenda zake. Usiku ukazidi kukua. Mzigo umefika? Akauliza pindi alipokuwa amewatia wanae machoni. Ndiyo, akajibu Ottoman, umefika.
Wakafungia farasi wao na kisha kuketi na baba yao sebleni, wakamwambia kuna ujumbe kutoka Melkizedek. Amesema mzigo tuliopeleka utakuwa ndio wa mwisho kwake. Hatapeleka tena mwingine. Akasema Ottoman. Mzee alikunja sura. Akauliza, kwa sababu gani? Ottoman akamtazama Organ. Organ akashika zamu kumwambia baba yake. Amesema kwa sasa hivi ulinzi utakuwa mkali sana. Ni hatari. Lini uliwahi kuwa salama? Akastajabu mzee. Siku zote ulinzi umekuwa hivi hivi, eh? Amekuwa ni mgeni tangu lini? Akabamiza meza. Amesema ni baada ya kifo cha mmoja kati ya wanajeshi wake. Yule mwanajeshi uliyetuagiza tumuue. Alikuwa na wazo kichwani, macho yake yalikuwa yamefura kwa hasira kweli kweli. Hapana, akatikisa kichwa. Hapana, hapana. Pengine ana sababu nyingine ila sio hii. Mzee akakataa. Mfalme amejua mtumishi wake ameuawa kwa sumu. Hiyo familia ya Melkizedeki wanaweza pia wakawa wamewekwa kwenye jicho la karibu sana la kiuchunguzi. Kwani pia amesikia na kuhakikisha kifo cha Roboth pia, yule mwanamume ambaye alikuwa na mahusiano na binti yake. Oragoni akamdadavulia baba yake. Mzee aseme kita kama pumzi ndefu, akawataka wanawe wapumzike, wote wakaondoka na kumwacha mwenyewe. Usiku kwake ukawa ni mgumu. Alifikiria sana na mwishowe akawa ameenda zake kujilaza kitandani, huko akaendelea kuwaza na kuwazua mpaka pale usingizi ulipomkwapua. Hata hivyo usingizi ukawa unakurupuka na majinamizi kibao yani. Upande mwingine wa simulizi, baada ya kusema na matatu, mlango ukafunguka. Giza lilikuwa limenoga haswa na jengo zima lilikuwa ni jeusi ti. Vikongwe wakazama ndani na kuangaza huku na kule kuangalia mali yao. Bado walikuwa wako ndani ya mwili wa Roda. Mkononi walikuwa wamebebelea kifurushi kidogo cha kitambaa cheusi. Hatimaye tupo nyumbani, wakasema Roda akiwa anatabasamu. Hawakudumu ndani ya mwili huo, wakauvua na kuuacha kitini pale ili wapate sasa wasawa kutengeneza na kufanya kilichowaleta huko Tanashe. Ndani ya kifurushi kwa majaza dawa walizokuwa wamezipitia na kuzichuma maeneo mbalimbali ndani ya Tanashe. Kwa sababu ya kazi hiyo hawakupata wasawa kutia mguu nyumbani kwao tangu wazame ndani ya hima hiyo masaa mengi tu yaliyopita. Ila nimechoka sana. Ila nimechoka haswa, akasema kongwe mmoja. Acha tuwatofautishe kwa idadi ya macho yao. Huyu aliyekuwa anasema hii kauli alikuwa ana jicho moja, mwenzake alikuwa na macho mawili, ambapo mmoja alikuwa ametohoa kutoka kwa yule mwenzake aliyekuwa amemuua. Umeanza uvivu wako eh? Akasema huyu mwenye macho mawili. Wakati huo alikuwa amebebelea chungu kikubwa akipeleka uani. Siku nzima tumekuwa tukiinamisha migongo tu kwa ese. Wewe hujachoka? Akauliza kikongwe jicho moja. Mwenzake hakumjibu kwa haraka. Alikuwa anakagua kile chungu alichokuwa amekileta akiwa amezamisha kichwa chake ndani yake. Alipokitoa akamuuliza mwenzake, umechoshwa na nini? Pasipo kumtazama, alikuwa anaendelea na shughuli zake tu za maandalizi. Mwenziwe akalalama kuchoka mwili mzima wa muuma, hawezi kumpa mkono wa msaada kwa muda huo. Basi yule kikongo mwenye macho mawili akabaki akiwa anapambana na zoezi hilo mwenyewe. Sasa hawakuongea kwa muda kidogo. Alipokamilisha nusu ya kila kitu, mafiga, vyombo na kuviweka vitu hapo vyote watakavyo kama vimetumika, akamtazama mwenzake akamkuta amekwisha lala. Akaishia kusanya tena kisha kama itafuta mwanya naye ajipumzishe akilini. Hakuwa na msongo kwani alishajua amemaliza kupanga kila kitu. Dakika kama 5 hivi zikawa zimepita wote wakiwa wamelala. Lakini punde kule kwenye dirisha la upande wa kushoto popo akatua. Popo huyu alikuwa amebinuka kichwa chini miguu juu. Akawasha macho yake makubwa kumulika mazingira sebuleni. Akakaa hapo kwa dakika moja na mara akawasha mbawa zake na kutimka. Popo alitoka kwenye bega la kulia kaka yule wa Venin, mwanaume mweupe mwenye macho makubwa mekundu, nywele ndefu nyeupe mithili ya sufi. Mwanaume huyo Jabali alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi akiwa amevalia jopo lake zito jeusi. Kwenye kola kulikuwa kuna ufito wa rangi nyekundu iliyokorea. Alionekanika bora kuliko hapo awali. Uso wake wa kutisha ulikuwa umetulia tuli, macho yake yakionyesha hayupo karibu kimawazo. Popo yule akamtulia begani akamnongoneza jambo sikioni, na mara mwanaume akatabasamu kuonesha meno yake yote mabaya rangi ya njano, kisha akasimama na kunyosha mikono yake yote miwili angani. Wakati umefika, alipaza sauti, wakati umefika, wakati umefika. Kisha akanyamaza akitazama ndani, na kwa sauti ya chini akasema, muda wa kulipa kisasi, huku akitikisa kichwa. Muda wa kumwaga damu, muda wa Venet. Na kumbe hilo ndio lilikuwa jina lake, Venet. Kaka wa mlozi Venim, mwanaume alibeba kisasi cha kuua mdogo wake kwa kumtuhumu kumsaliti na hata kumgeuka pindi alipokuwa anatakiwa amtumie watu wa kumtoa Tanashe.
Mwanaume alipigwa zongo dakika za mwisho kabisa na vikongwe akafanikiwa kuondoka na mwili wa Roda. Sasa ilikuwa ni zamu yake. Kufumba na kufumba ligeuka kuwa kundi kubwa la popo kiasi kwamba mwanga uliokuwa eneo lile ukamezwa na kuona kuwa giza. Mara popo hao wakatoka nje kwa fujo, hao wakayoyoma, hao wakayoyoma, wakielekea kule lilipo jengo la vikongwe. Aise, kazi wanayo. Usingizi ulikuwa mzito na mtamu mno kunyanyua kope, unaweza kusema hivyo, kwani kwa sasa walikuwa na koroma kwa mbali. Ni kweli walikuwa wamechoka mno kwa kazi walikuwa wamefanya siku nzima. Walala kwa amani zote wakiwa wamejawa na matumaini, matumaini ya kwenda kuiteka Gosheni na kuiweka kwenye viganja vyao. Matumaini ya walozi wa kwanza kuitawala himaya ya binadamu, wafanye wanavyotaka, wafanye itakavyowapendeza. Lakini hawakujua matumaini haya yalikuwa hatiani sasa. Yalikuwa mashakani, tena mashaka makubwa. Hawakujua hata muda walikuwa wameshatiwa nguvuni, hawakuwa kwenye nyumba yao tena kama pengine walivyokuwa nadhani katika vichwa vyao. Hawakujua kwa muda huo Venet alikuwa yuko mbele yao akiwatizama. Venet alikuwa ameketi kwenye kiti chake akiwa analiza vidole vyake kwa vya mkono wa kushoto. Mara akatokea popo huko wasiojulikana. Venet akawa amewaelekeza popo wao kwa kidole kwamba waende kwa wale vikongwe ambao walikuwa wamefungwa mikono na miguu kwa minyororo. Popo wakawavamia wale vikongwe na kuwakurupusha kutoka usingizini. Wakastaajabu sana kujikuta wako pale. Wakaogopa sana kumuona Venet mbele yao. Sasa wakajua amekwisha. Venet akatabasamu. Karibuni warembo, akasema kwa dhihaka. Empo mara sahihi kabisa. Kisha akanyanyuka na kuanza kusonga hatua zake taratibu kuwafuata wale vikongwe ambao walikuwa wameshikiliwa na minyororo ukutani. Nisingependa kuongelea ya nyuma, yalishapita, yamekwenda. Ila mliona kwamba haitapendeza endapo msiponipatia nami nafasi, sio? Akauliza Venet akiwa anampiga piga vikofi kikongwe mwenye macho mawili. Alikuwa na tabasamu na alikuwa na furaha kifuani mwake. Akacheka sana, akawadhihaki sana wale vikongwe, akawatambia kweli kweli. Na mwishowe akawakaribisha wawe tayari kwa ajili ya kafara yake, kwani mwezi uliokuwa mzima utaonekanika angani ndani ya siku 3 zijazo. Punde mwezi huo utakapokuwa umetawala anga, hakuna kati yenu atakayeweza kusalimika. Kiu yangu itakatwa. Akampatia ujumbe mfupi ya kwamba anakuja yu njiani, ajiandae kwa kifo chake. Labda unipatie sababu muhimu ya kubakizia uhai wako, la sivyo. Akapotea kioni. Asubuhi, baada ya kupata kifungua kinywa, Tatiana akiwa mwenyewe mezani akatazama nje kwa kupita dirishani, hakukuwa na mtu. Nyumba nzima alikuwa mwenyewe tu. Alichelewa kuamka kujua baba na mama yake walikuwa wameenda wapi wala Fante. Akajiuliza kuwahusu hao. Akanywa chai taratibu akiwaza alipokuwa amemaliza, akawa ameboreka kwa kutokuwa na shughuli ya kufanya. Hapo ndipo wazo likamjia. Kama yuko mwenyewe nyumbani, kwa nini asijue kile ambacho wengine hawataki akijue? Alipambana sana na ile wazo. Ni kama vile mwili wake ulikuwa hautaki wakati akili inataka. Akajaribu kujizuia ila mwishowe akashindwa. Alinyanyuka na kupitia mlango wa nyuma akaenda store. Alikuwa anataka kwenda kuchungulia vile vitu ambavyo vilikuwa vinaletwa na Oregon pamoja na Ottoman. Vilikuwa ni vitu gani hivyo ambavyo hataki kuelekezwa? Kuona vyema ikambidi akazana kukodoa macho. Akapekua huku na huku akiwa anashika hiki na kile akifunua, lakini hakuona kitu zaidi ya majani ya farasi. Akakasirika. Akasema pengine mzigo huo unaweza ukawa upo kwenye store ya pili. Basi akiwa amejawa na matamanio ya kutaka kujua, akatoka ndani ya ile store ya kwanza na kwenda ya pili. Alikuwa mwangalifu mno. Alifungua mlango na kuzama humo, napo pia akaanza kupekua pekua kama alivyokuwa amefanya kwenye store ya kwanza. Akumaliza kama amesikia geti huko nje ilikuwa inafunguliwa. Alishtuka, pengine wazazi wake walikuwa wanarejea. Basi haraka kama ameenda kwenye mlango wa store na kuchungulia, akiwa anaomba ujio ule uwe ni wa Fanti na si wazazi wake. Moyo wake ulikuwa unaenda mbio sana kuliko kawaida. Alianza kujuta kwa nini alikuwa ameenda kule store. Kwa macho yake akamwona babake na mamake wakiwa kujia farasi wanajongea kuja zilipo store. Huko ndiko banda la farasi lilipo. Akapata uoga pengine wanaweza kuingia store ama kutuma vijakazi wachote manyasi kwa ajili ya farasi. Hapo ndipo itajulikanika kwamba alikuwa yuko humo. Atasema kwamba alikuwa anafanya nini mle ndani. Akachanganyikiwa. Alifahamu wazi wazazi wake watajua lengo lake lilikuwa ni kutafuta kile Oregon na Ottoman walichokuwa wanaleta. Hawakuwa wajinga kutokulitambua hilo. Moyo wake ukazidi kwenda mbio kadri wazazi wake walivyokuwa wanazidi kujongea. Akajificha kwenye manyasi huku akiomba asikamatwe, huku anajilaumu kwa kujitakia shida.
Wazazi wake wakawafungia farasi wao, kisha Melkizedeki akawa amemtaka kijakazi mmoja awalishe farasi yao mara moja. Kijakazi akatii agizo na kuanza kuzama store kuchukua manyasi. Bazili akaingia store aliyokuwa Tatiana, mwanamke huyo akajikunyata apotelee nyasini. Kijakazi akawa amenyofoa nyasi kwa wingi kuzijaza mikononi. Kabla hajaondoka akaona viatu vya mtu, akashtuka. Akazimwaga nyasi pembeni na kutazama viatu hivyo, akagundua kuna mtu mahali hapo. Mara Tatiana akajitokeza akiwa anavuta hewa kana kwamba alikuwa ametoka chini ya maji. Binti, wafanya nini tena huku nyasini store? Kijakazi akawa ameuliza kwa kustaajabu. Tatiana akamsihi kwamba apunguze sauti yake. Kisha kabla hajajibu akanyanyuka na kwenda kuchungulia wazazi wake kama walikuwa wameenda ndani. Hawakuwaona. Akamtazama kijakazi na kumwambia kwamba asimwambie yote juu ya tukio lile la yeye kutoka nyasini. Sawa? Akamtolea macho kijakazi kisha upesi akazama ndani. Akaenda uketi sebuleni akiwa ni mwenye kuzuga kwamba alikuwa na kikombe cha kunywa maji. Ndani ya muda mfupi mamake akawa ametokea chumbani kwa Tatiana na kumwona binti yake sebuleni. Mama akajiongea na kumfuata akiwa amenyanyua gauni lake refu rangi ya samawati. Alikuwa anatembea kwa maringo kama msichana wa juzi. Akaketi na kumsalimiana na mwanae. Ulikuwa wapi? Mama akauliza. Tatiana akatabasamu kiuongo. Nilikuwa nipo ndani, tumepishana kidogo tu. Tatiana akajibu. Mama akamtizama kwa jicho la mashaka. Uso wake ulitosha kuonyesha kwamba hakumwamini Tatiana, lakini hakubangaiza kumlazimisha aseme kweli. Akatabasamu. Ni vema, tuliondoka asubuhi ukiwa bado umelala, tukaona usumbufu kuamsha. Mlienda wapi? Kuonana na baadhi ya wafanyabiashara, makubaliano kadha wa kadha huko, si unajua tena. Mlienda na Fanti? Ndio. Unajua kabisa tunamuandaa kwa ajili ya kuwa mrithi wa biashara zetu. Anatakiwa kuanza kuvaa hivyo viatu sasa hivi. Na vipi kuhusu mimi? Hamna mpango huo? Mama akatabasamu. Wewe unaenda kuwa mke wa mfalme, si mfanyabiashara. Tatiana hakusema kitu, alikabwa na fikra kadhaa kichwani. Ulimi wake ulikuwa mzito kunena, hakuwa na tabasamu usoni. Unahitaji kujifunza siasa, mama akamwambia. Upate kujua namna gani siasa za kila himaya jinsi zilivyo, ili umsaidie mfalme kutawala. Bado Tatiana akawa yuko kimya, mama yake akanyanyuka na kumtizama kisha akawa ameenda zake chumbani pasipo kumwaga. Hatakiwa endelee kukaa hapa, mama akasema akiwa anafunga mlango wa chumbani. Melkizedek alikuwa ameketi kitandani. Kadiri atakavyokuwa amekaa hapa na matatizo yatakuja. Mama akaendelea kuongea ila Melkizedek akang'ata ulimi wake. Ameenda leo kupekua pekua kule store. Ni wazi kabisa alikuwa anatafuta ule mzigo. Kama usingelikuwa umesafirishwa asubuhi ya mapema, angeuona. Umejuaje kama alienda huko? Melkizedek akauliza. Nywele zake zimejaa manyasi ya farasi. Mama kajibu akiwa anaketi kitandani. Hatujui lini pia kakake atamueleza. Najua Fanti hataweza kukaa na kitu hiki kifuani mwake kwa muda mrefu. Melkizedek akashusha pumzi ndefu, akakuna ndevu zake akiwaza. Sasa tunafanyaje? Akauliza. Inabidi tena aende kwenye hekalu la mfalme akaishi huko. Mama akapendekeza. Hiyo ndio njia pekee ambayo itamweka Tatiana mbali kabisa na hapa, lakini kwa wakati huo karibu zaidi na mfalme. Unadhani inawezekana? Melkizedek kama amemtazama mkewe. Ndio, inawezekana. Mama kajibu kwa kujiamini. Tumtumie yule mzee, atalifanyia wepesi. Melkizedek kama ameshika kichwa chake kama dafu, hakupenda kabisa ile wazo. Upande mwingine wa simulizi yetu, katikati ya usiku wa manane, baada ya kuota ndoto mbaya ya kutisha, Fares alishtuka akiwa na hema kwa nguvu. Alikuwa kifua wazi akashuka akiwa amelitupia kando. Alikuwa kifua wazi shuka akiwa amelitupia kando. Akatazama kushoto na kulia kwake, chumba kizima hakikuwa na mtu yoyote isipokuwa yeye tu. Punde mlango ukafunguliwa, kama ingia mwanajeshi akiwa ameelekezea mkuki mbele. Akamuuliza mfalme kama kuna shida. Mfalme akamueleza ni ndoto tu, hakuna cha ziada. Mfalme wangu, una uhakika? Ndio, nina uhakika, nashukuru. Mwanajeshi yule kwa mashaka akameushika mlango aufunge kwenda zake, lakini mfalme akamuita na kumshirikisha juu ya ndoto yake. Unajua maana yake nini? Mfalme akamuuliza kijakazi wake huyo ambaye naye alikuwa amepigwa na buto la hofu. Hapana mfalme, sitambui maana yake, akajibu kijakazi. Ila itakuwa na maana nzito sana. Ni heri kama ukawashirikisha wazee wa baraza, wanaweza kukupa neno, akashauri. Mfalme akapendezwa na wazo hilo, akamshukuru kijakazi wake na kumtaka aendelee na majukumu yake mengine kama ada. Akabaki mwenyewe chumbani. Akaendelea kutafakari juu ya ndoto ile kiasi kwamba mpaka kuna karibia kukucha ndipo akapata usingizi. Alipoamka akawapa ujumbe watumishi wake kwenda kuwaita wazee wa baraza waje hekaluni mara moja. Baada ya nusu saa wazee wakawa wameshawasili, watano kwa idadi yao, wakiwa na hamu ya kujua kilichomo ndani ya wito huo wa ghafla. Nimewaita hapa maana nimeota ndoto kuu sana ya kutisha. Nami najua ninyi ni wazee, mmeona mengi, hamwezi mkakosa neno.
Faresi akafungua kikao kwa haja yake. Alikuwa ameketi mbele kabisa wakati wazee wa baraza wakiwa wamezingira meza kumtazama. Juu ya meza kulikuwa kuna matunda ya kila aina pamoja pia na divai. Nyuma wazee hao walikuwa wamesimama vijakazi wakiwa wanangojea kuagizwa ama kuhudumia. Faresi akiwa na hisia kali akaanza kupambanua ndoto yake. Ameota ndani ya usiku wa giza totoro akiwa amelala usingizi mzito. Akasikia kelele kali kutoka nje ya hekalu lake. Alikurupuka kwa hofu na moja kwa moja akawa amewaza pengine kuna vita imejiri. Basi kabla hajafanya lolote lile, mlango wake ukafunguliwa na mwanajeshi akazama ndani. Akiwa na sura yenye hofu akamwambia kwamba amevamiwa na afanye haraka amtoroshe kabla hajatiwa nguvuni. Hakuwa na muda wa kujiuliza, mwanajeshi wake akawa amemnyaka mkono na kumkimbia na kumkimbizia nje. Huko akawa ameona anga likiwa ni jeusi ti. Na sasa sauti ya yowe na makelele zilikuwa zinavuma huku na huko kwa karibu masikioni mwake. Ajabu ni kwamba kila alipokuwa anamuuliza mwanajeshi wake wamevamiwa na nani, hakusema. Akazidi kusihi kwamba aondoke eneo hilo haraka sana iwezekanavyo. Wakampanda farasi na kwenda mbio mno. Wakiwa wameliacha jengo kwa mbali, ajabu akaona jengo likiwa limemezwa na rundo kubwa la ndege ambao moja kwa moja aliwafahamu kwamba ni popo. Akiwa kwenye bumbuazi hilo, mara kama ameshangazwa hata mbele yake pia kufumba na kufumbua rundo kubwa la popo likaibuka na kuwameza. Ikawaje? Akauliza mzee mmoja kwa shauku kweli kweli. Faresi akameza kwanza mate kabla ya kuendelea kusimulia. Hakujua kilichokuwa kimetokea nini baada ya hapo, ila akastaajabu akiwa anakuja kupata ufahamu akiwa yuko mwenyewe. Amebaki na nguo za ndani tu. Alikuwa mchafu mno hata maniki. Akaangaza huko na huko, hakuona kitu wala yoyote ule. Goshen ilikuwa imegeuka nusu jangwa. Alipotembea akaishia kuona mifupa ya watu ikiwa imezagaa tu. Akahofu. Hata jengo lake la kifalme lilikuwa limegeuka kuwa gofu. Mito ilikuwa inatiririsha damu na majengo yalikuwa yananukia kifo. Miti ilikuwa imekauka. Nyasi zimekuwa za njano. Huku na kule kulikuwa kumetapakaa mabaki ya miili ya watu. Haikuwezekana kukanyaga ardhi kwa watu watatu. Akashangazwa ni kwa muda gani mambo haya yangeweza kutokea. Mbona inaonekana imechukua karne ili hali alikuwa amefumba na kufumbua tu macho. Akiwa bumbuazini, mara akaona tena kundi la popo angani. Alikimbia kwa nguvu zake zote lakini hakufanikiwa. Akamezwa tena popo wale haurukuki. Akatokomea kizani. Alipokuja kurudi kwenye mwanga ndipo akawa amekurupuka na kuamka. Sasa ndoto hii maana yake nini? Akauliza. Wazee wakatizamana kwa nyuso za bumbuazi. Bila shaka janga kubwa laje, akasema mzee mmoja. Na shauri tuchukue hatua za haraka. Hatua zipi hizo? Akauliza mzee mwingine ambaye alikuwa ni babake na Oragon pamoja na Ottoman. Hatua zitakuja baada ya kujua tatizo. Tulijue kwanza ndipo tutafute namna ya kulikabili. Lakini popo si ishara nzuri kabisa, akasema mzee mwingine. Yeye alikuwa ni mzee zaidi kuliko wote. Popo humaanisha giza, maana huishi nyakati za usiku. Popo humaanisha kisanga, maana ni ndege na wakati huo huo pia ni mnyama anayebeba mimba. Nakumbuka kipindi cha mfalme Gayun aliota popo ndani kwake. Hakudumu hata siku mbili, akaumwa ugonjwa wa ajabu akafa akiwa amekakamaa. Baadaye tukaja kugundua kwamba kumbe kilikuwa ni kisasi cha Jaiti, kwani mfalme Gaim alikuwa amedhamiria kuivamia Devonship. Mada ikawa moto zaidi, lakini ubaya hamna yeyote miongoni mwao alikuwa amefanikiwa kutoa maelekezo ya kueleweka. Basi mfalme akatoa kazi kwa wazee hao kusaka majibu ya ndoto yake hiyo ndani ya siku mbili. Kwa atakayefanikiwa basi atapewa zawadi nono, lakini pia kwa atakayefikisha taarifa za uongo ataadhibiwa vikali. Kikao kikafungwa na kila mtu akiwa na hamu na zawadi hiyo ya mfalme, lakini pia wakiwa na hofu na mkono mzito wa adhabu, isipokuwa babake na Oragon tu. Yale mimi zawadi hiyo ilikuwa ni ya kwake. Alipania ndani ya moyo wake lazima aipate kwa njia yote ile, ya kheri ama ya shari. Basi bwana, joto lilikuwa kali mno. Hakukuwa na dalili zote zile za upepo wala mawingu angani. Anga lilikuwa la bluu, katikati yake lilikuwa limesimama jua lililokuwa linamimina miale kwa fujo. Hakukuwa hata na tone la maji ardhini wala mmea wowote ule uliochipuka. Palikuwa panatisha kweli kweli. Palikuwa ni jangwa la kifo mezani. Ndani ya jangwa hili mtu alikuwa anakamuliwa haswa maji yote mwilini na jua kali, kisha anaachwa chini amekauka kama mbao. Ndani ya jangwa hili huwezi kutembea zaidi ya nusu saa. Mwili unakuwa upo hoi mno kupambana na mchanga wa jangwa wenye kina kirefu. Ndani ya jangwa hili Haikuwa inawezekanika kuona mbele zaidi ya hatua 30. Utaona maluweluwe tu kwa mvuke wa jua. Ndani ya jengo hili ndipo walikuwamo Malkia na wenziwe. Maji hayawezi yakatutosha kabisa kabisa yani, alisema Seti ambaye alikuwa mgongoni mwa farasi akitazama vijidumu vidogo vilivyokuwa vimebebelea. Wenzake wote walikuwa wametembea kwa miguu isipokuwa yeye tu kwa sababu ya majeraha. Majasho yalikuwa yanatiririka na vinywa vyao vilikuwa vikavu kama pamba. Macho yalikuwa yanaonyesha wapo hoi bin tabani. Mwendo wao haukuwa na nguvu ndani. Kulikuwa kimya asionekanike hata kumuongelesha Seti. Kila mtu alikuwa anapambana na hali yake. Wakatembea kwa dakika kadhaa, lakini ghafla Frafi akadondoka chini kama mzigo. Wakatamaki. Wakamjulia hali, lakini mwanamke alikuwa hawezi hata kuongea. Kwa maji kulainisha koo lake kavu, lakini bado hakuwa na nguvu za kusema kitu. Macho yake yalikuwa yanaelea kama mtu aliyekuwa amebuya mihadarati. Basi Gaut, jitu la Azeti, akamnyanyua mwanamke huyo na kumpakiza kwenye mgongo wa farasi wa Malkia. Wakaendelea na safari. Tumechoka, inatupasa tupumzike, alisema Zura kwa sauti kavu. Lakini tutapumzikia wapi wakati kote ni juani? Akauliza Malkia. Wakaangaza huko na huko, huko na huko. Kule, Seti akanyoshea mkono kidole upande wa mashariki. Kutakuwa kuna mapango katika ile miamba pale, twendeni. Hakuna aliyebisha wazo lake, wakawa wameongozana kwenda huko. Kweli wakakuta mapango, hatimaye wakapumzisha miili yao dhidi ya jua lenye hasira kweli kweli. Wakanywa maji kidogo kidogo kulowanisha tu vinywa vyao. Basi kwa sababu ya uchovu wakapitwa na usingizi. Lakini je, makazi haya waliokuwa wameyapata hayakuwa na wenyewe? Ni kweli wameyapata tu matupu yaliyokuwa yamekaa hapo kwa bahati mbaya? Hapana, ngoja tuone. Hakuna mtu aliyekuwa amewaza yote hayo. Kila mmoja alikuwa hoi, walitazamia tu kupumzika wapate kupooza miili yao iliyokuwa imechoshwa na jua. Lakini japokuwa walikuwa kivulini, bado wakawa wameendelea kutota kana kwamba walikuwa wamemwagiwa ndoo ya maji ama wapo mvuani. Kama kuna mahali unapokiri pasipo kulazimishwa kuwa maji ni uhai, basi ni hapa. Utahitaji maji muda wote. Kila saa ulimi wako utakuangua mdomo kama taulo. Ndani ya pango hili miale ya jua haikuwa inafika, ila joto lake sasa lilikuwa ni kali mno, kana kwamba tanuli la kuchomea mkaa. Lakini utafanyaje? Bado palikuwa ni kheri. Basi wakauvuta usingizi. Lakini kwenye pango hilo walilokuwa wamelala ndani kabisa kule kizani ni siri, kulikuwa kuna mifupa ya wanyama na hata binadamu. Mifupa hii ilikuwa ni mingi ikirundikanika kutengeneza kichuguu. Na hata pangoni hapo pia ukitazama vyema ardhi yake ngumu utagundua kulikuwa kuna nyayo za miguu ya viumbe. Miguu haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni membamba yenye vidole virefu. Ukiachana na umbali mkubwa wa hatua kwa hatua. Zaidi hapo, kiumbe huyu alikuwa yuko ndani, ndani ya pango, kwenye kina cha pango. Macho yake yalikuwa yanang'aa kama yale ya paka akiwa gizani. Macho haya yalikuwa ni makubwa na ya kufanana haswa na kimuonekano na bundi. Kiumbe huyu alikuwa ni nani? Si tu kwamba hakuna anayemjua, bali hakuna hata ambaye alikuwa anafahamu kama yuko hapo. Kiumbe huyu alikuwa amewaona vyema wageni wake hapo, japo walikuwa hawakumuona wala hata kumuhisi. Alikuwa anatazama wageni kimawindo, akiwa anawapigia mahesabu kwa namna atakavyowapata mifupa yao kuongezea idadi ya ile ambayo alikuwa nayo huko ndani. Basi kutimiza adhima yake hiyo, kuwatafuna na kuwapembua mifupa wageni ambao hakutoa jasho hata kuwatafuta, akaanza kuwajongea. Kitu pekee ambacho kingeweza kufanya ukajua anajongea ni kusogea kwa macho yake ambayo alikuwa anang'aa mno na sauti za mifupa iliyokuwa ikikanyagwa na kuvunjika taratibu. Kiumbe huyu alikuwa ni mja wa akili pia. Pale alipokuwa anahisi mmoja wa mgeni wake ameshtuka kwa sauti ya kusogea kwake, basi akasimama na kuvuta muda. Kisha akaendelea safari yake baada ya kuona mazingira ni mazuri. Sasa akawa amewakaribia wageni wake akiwa amebakiza hatua chache tu kuwatia kinywani. Hapo akaanza kuonekanika angalau kwa mbali rangi yake ilikuwa ni nyeupe. Akapiga hatua tena, lakini ghafla akasita. Bado alikuwa kizani. Alitokeza mguu wake kwenye mwanga, ila kwa haraka mno akarudisha gizani. Aliungua. Akaungurumia kooni kwa maumivu. Mara Seti akawa amekurupuka na kuangaza, hakuona kitu. Kiumbe kile hakikuwepo tena pale kilipokuwepo. Haikujulikana kilikuwa kimeegemea wapi. Seti asikubali kwamba hamna kitu, akaendelea kurusha macho yake, ila mwishowe akachoka na kuamua kulaza kichwa chake chini, lakini hakulala tena usingizi. Kuna shaka alikuwa limepata. Baadaye jua lilipokuwa limepungua makali, wakaamua kusonga na safari yao. Bado walikuwa na mwendo mrefu sana wa kwenda. Walishapumzika na kupata nguvu mpya. Wakatembea mpaka usiku ukawafikia, angalau wakawa wamevuta mguu kwa kiasi chake.
Kwa siku hiyo ikawa imetosha sasa wapumzike kwa ajili yake. Tandika juu ya mchanga na kulaza miili yao baada ya kula akiba ndogo hivi ya chakula. Kulikuwa kuna baridi sasa. Upepo ulikuwa unapuliza kwa fujo na hata mara nyingine ukisomba mchanga. Usingedhani kama eneo hili ndio lilikuwa na joto la pasi wakati wa mchana. Wakati watu wote wakiwa wamelala kuko kimya, wamepotelea usingizini, ye Malkia alikuwa anakodoa macho. Hakuwa na usingizi. Kichwa chake kilikuwa kimebanwa na mawazo kadha wa kadha. Alikuwa anawaza wapi watapata maji, wapi watapata chakula. Ni wazi walivyokuwa navyo visingeliweza kumaliza hata siku tatu. Sasa itakuwaje? Watafia jangwani? Aligeuka kila upande akiwaza asiwazue. Hakupata majibu pasipo kujali alijikamuaje. Mwishowe akajilazimu kuamini njia itapatikanika japo hakujua ni kwa namna gani. Angalau sasa usingizi ukaanza kumnyemelea, akalala. Hakujua ulipita muda gani akiwa yuko usingizini, ila mara akawa amesikia sauti ya mtu kwa mbali ikiwa inaita. Mwanzo akadhani kwamba ni ndoto, lakini sauti hiyo ikaendelea kuita na kuita tena. Akashtuka na kuangaza. Ajabu, upande wake wa magharibi akamwona mtu akiwa anazama mchangani. Moyo wake ukapiga fundo kubwa sana. Boom. Na kuanza kukimbia haraka haraka. Boom, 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 boom. Wenzake wote walikuwa wamelala, hamna ambaye alikuwa na habari, lakini miongoni mwao hakuwapo mmoja, naye ni Gauti, jitu la Azeti. Malkia akawaamsha wenzake upesi na kuhabarisha kwa haraka sana, wakawa wamenyanyuka na isipokuwa Seti mwenye majeraha, wakakimbia kwenda kumsaidia Gauti aliyekuwa anamezwa na shimo la mchanga. Lakini ajabu ni kwamba Gauti huyo huyo hakuwa anapiga makelele wala hata kufanya jitihada zote za kujikomboa. Hakuwa katika fikra wala fahamu zake kamili. Masikioni mwake alikuwa anasikia sauti tu iliyokuwa inampumbaza. Wenzake wakabahatika kumdaka mkono mmoja, mwili wake wote ulikuwa umeshamezwa tayari. Wakajaribu kumvuta kwa nguvu zao zote, wakashindwa. Gauti akapotelea mbele ya macho yao. Wakajaribu kufukua, lakini wapi, hakukuwa hata na dalili ya shimo. Wakaketi wakiwa wamebaki na majonzi tu na maswali vichwani. Nilisikia sauti nikiwa niko usingizini, Malkia akateta. Ilikuwa inaita Gauti, Gauti. Lakini nikadhani ndoto, kumbe ndio ilikuwa inamchukua. Wakastajabu sana. Hawakutarajia kama jinamizi la majini liendelea kumwinda Gauti mpaka kule jangwani. Walizani kwamba alikuwa ameliacha msituni. Hakutarajia pia kama shimo lile limezalo watu lingeweza kujili mpaka mchangani. Usiku ukawa mbaya kwao. Wakapoteza hamu ya kulala, wakaketi ama kujiuliza, walijikunyata. Ilikuwa ni kama ndoto ndani ya dakika chache tu kumpoteza mwenzao asionekanike hata mwili. Kukawa kimya. Sauti ya upepo pekee ndio ambayo ilikuwa inavuma na kupuliza huku na huko. Usiku kazidi kusonga. Zikiwa zimepita kama dakika 30 hivi tangu Gauti amezwe na mchanga, Seti akawashtua tena wenzake baada ya kuona kitu cha ajabu kwa mbali. Kilikuwa ni kile kiumbe kilichokuwamo ndani ya pango. Sasa jua lilikuwa limeshatokomea, anaweza kulinga na kutamba. Sasa ulikuwa ni muda wake. Alikuwa amekuja kudai mifupa ya wageni wake mapema sana. Msikilizaji, kilichoendelea na kilichotokea mahali hapo, mwenye mifupa yake kaja kuichukua. Sasa sijui atabaki vipi hao nyama zao. Katika sehemu ya 5 tutaendelea na simulizi yetu Mkufu wa Malkia. Kule Goshen, ndoto ya kuvamiwa na popo imemkuta mfalme. Lakini kule katika himaya ya Tanashe tunajua popo wale wameshawachukua vibibi na wanataka kuvitumia vibibi vile kwa ajili ya kutoka kule katika himaya ya Tanashe na kuingia katika himaya zingine ikiwemo Goshen pia, kama tulivyokuwa tumepata kuona dhamira ya kaka wa Venin. Sawa. Upande wa Sultan, sultana mkubwa kabaki nyumbani kwa sultana mdogo. Sultana mdogo kaenda kwenye kasri, yeye ndo akawa mke mkubwa. Kazi ya bibi hiyo ilidumu au ilikuwaje? Tupo pamoja katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 5 kujua mambo gani yalijiri zaidi. Mimi director weni Mtozi ni Steve Moleli. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.